Msikilizaji, naweza nikakwambia tu ya kwamba jifunze kuheshimu wewe ni nani wakati ambao dunia inakukumbusha kuwa yule wa siku zote. Hakikisha kuwa jina lako haliitwi kwenye kesho ambayo leo yake hujaipenda. Karibu sana msikilizaji kwenye hii story tamu sana kutoka kwa Juma Hiza, nami nayekwenda kusimulia ni Lucas Lumbasi. Sasa bwana, haikuwahi kutokea bwana huyu kuwepo nyumbani kwake mpaka majira haya, yani baada ya toka aoe. Ni saa 2 usiku. Jamaa alikuwa akajinamia kando ya nyumba yake, ama tuseme kibanda chake tu. Ya, sasa ina ni nyumba basi? Hapana, hamna kitu hapa. Mvua moja ya kukuza mahindi inatosha kabisa kuifanya nyumba hii kuwa kilima kidogo cha udongo. Kujinamia huku ni baada sasa ya kilio chake cha saa nyingi. Sababu ya kilio hiki ni kifo cha mke wake. Si nikwambia haikuwahi kutokea yeye kuwepo nyumbani kwake majira ya saa 2 usiku eh? Ehe, basi ni kwa sababu ya pombe. Jamaa kila akitoka kwenye mihangaiko yake angefikia kwake akiwa na unga, mboga nini, mke ajue tu kwamba anatolea wapi, alafu yeye huyo kwenye mishe zake za baa. Huko sasa angemaliza hela zote. Asijali ikiwa ni nyumbani kwake walikosa mboga na wameambulia kunywa uji tu na kulala. Sasa mke na watoto wawili, hakuna rangi ambayo hawaijui kutoka kwa bwana huyu wa kuitwa Bundala. Hapa mtaani msikilizaji, anaitwa Haambiliki. Wengine sasa wameamua kumpa jina la Bundala Hasemezeki. Sio mimi msikilizaji, no, sio mimi. Wote hawa hapa nje waliokuja kumsaidia wakati huu wa msiba wa mke walisema naye juu ya tabia yake ulevi, ulevi ambao ulimnyima hela ya kununua dawa kadhaa tu ili kuyanusuru maisha ya mke wake. Sasa analia, eti anajuta. Wote hapo wanamuonea huruma. Baa zote zilipojua pigo la kipenzi chao, walipiga nyimbo za taratibu zenye ujumbe wa pole kwa kipenzi chao wa juzi, jana na leo. Wachache baada ya pombe kuwakaa kichwani, walifunga safari hadi nyumbani kwa Bundala. Uzuri walifika wakatoa pole na fedha kama pole. Naam, hawakumtupa kipenzi chao cha nyumba wana, au kipenzi chao cha yumba anguka nini, ila nyumbani lazima kufika. Majira ya saa 3:30 mkusanya rambirambi wa mtaa aliwasili bwana nyumbani kwa Bundala. Akamuita Bundala na kukaa naye kando. Sasa mkusanya rambirambi akatangaza kuwa amepata 300,000 na fedha ambazo alizitumia kwenye usafiri wakati wa makusanyo. Basi mkusanya rambirambi akasema ya kwamba natamani sana kukupatia hizi pesa, ila we bwana nakujua sana, tunakujua mno. Alisema hivyo mkusanya rambirambi wakati sasa anazionyesha pesa za rambirambi mbele ya Bundala. Bundala aliwaka akasema ya kwamba ni kwamba mimi nitaenda kulewa ama umekuja hapa kunivunjia heshima kisa 300,000 zako? Ina maana ni mimi yani sijui umuhimu wa mazishi ya mke wangu, si ndio? Kama msimango wako ni hivyo vipesa vyenu ondoka navyo bwana, na wala hata usinipatie. Bundala aliwaka bwana, na anavyoongea ni kama mtu safi kabisa, na alichoambiwa ni kama akasingiziwa. Basi mkusanya rambirambi akasema kwamba mimi sina nia hiyo bwana. Mimi nakupatia pesa zako, ila naomba uwe makini. Basi jamaa alisema hivyo, akashikilia la kwake, wala akosei. Alimjua vyema Bundala, mwanaume ambaye pombe na damu vilikosa kabisa tofauti mbele yake. Sasa Bundala akapatiwa fedha za rambirambi. Hizi fedha ni kwa ajili ya pole tu, ila kwa maana nyingine ni fedha ambazo hutumika kwenye mazishi ikiwa hitaji likijitokeza. Sasa baada ya mazungumzo mengine nje ya fedha wakaagana. Sasa mkusanya rambirambi yeye alielekea njia ya kurejea kwake. Bundala macho yote kwenye kanjia kake kakuelekea baa, fedha mkononi, mwasho kooni. Basi jamaa akarejea zake ndani, huku akabadili shati, kwa kuwa sasa kulikuwa kuna majirani kadhaa ambao walijitolea kumsaidia majukumu ya nyumba. Akawa na usalama wa mali zake. Watoto wake baada ya kubembelezwa sana wamekula na wanautafuta usingizi kwa tabu sana kwenye chumba chao. Hakuna cha kumpa wasiwasi yani. Anazihesabu hatua kadhaa hadi kwenye kinjia cha kuelekea baa, lakini baada ya kufika jamaa alisita. Maneno ya mkusanya rambirambi yakapita kwa kasi ya umeme kichwani mwake. Akaiona aibu. Mkewe ni maiti, tena maiti inayotakiwa kuzikwa kesho. Halafu yeye leo akashinde baa na kuwa mlevi. Jamaa alijishikilia bwana. Akapiga hatua mbili nyuma kuthibitisha jitihada zake za kutokwenda baa. Bundala jasho linamtoka mithili ya mnyanyua vyuma kwenye mazoezi.
Sababu ya jasho hilo ikiwa ni moja tu, kujizuia kwenda baa. Basi jamaa akajikaza hadi mlangoni kwake, lengo aingie ndani na kulala. Sasa akiwa hapo, jina la baa ambayo mara zote alisikia kwa sifa zake tamu zilizopambwa na uwepo wa wanawake warembo ambao wanaweza kufanya lolote mbele ya pesa, tupilia mbali huduma bora ya vinywaji. Hii sasa likamfanya kusita kuingia ndani. Kilichomfanya aache kuingia ndani sio hizo sifa zote nilizokupatia, bali ni eneo baa hiyo ilipo. Hakuwa, yani hiyo baa haikuwa maarufu sana. Hivyo hakuna yoyote yule ambaye, kwanza hata mwenyewe jamaa nani Bundala, yeye ndo hakuwa maarufu sana. So hakuna yoyote yule ambaye angemfahamu na kuanza kumwandama kwa maswali mengi ya kwa nini amefiwa na yupo hapo wakati huo. Sasa uvumilivu ukaenda kombo bwana. Mchaga akaiona njia ya Rombo, Bundala akaianza safari taratibu hadi kwenye kituo cha bajaji. Hapo sasa wanamjua. Kabla ya maswali ya anaenda wapi zilianza pole, halafu sasa ndio akaulizwa wapi anakwenda. Jibu lake lilikuwa ni moja tu, kwamba anamfuata ndugu yake ambaye amefika mjini hapo kwa ajili ya mazishi ya mke wake. Basi bajaji mmoja hivi akajitolea kumpeleka bure kabisa, ikiwa ni kama pole yake. Hakukataa jamaa. Usafiri wa bure hadi mtaa fulani hivi, akaomba aachwe hapo. Basi bajaji alipotaka kumsubiria akagoma kwa kisingizio kuwa ndugu yake aliyemfuata hapo ana gari lake, hivyo angelitumia tu wakati wa kurudi. Kwa alimfuata kwa lengo la kumwelekeza njia ya kufika nyumbani. Basi bajaji kishingo upande tu alikubali, akarejea zake alipotoka. Kwa hiyo akamwacha Bundala kando ya barabara. Akiwa hapo sasa akatumia simu yake kuita usafiri kwa njia ya mtandao. Usafiri ulipofika akaelekeza anapotaka kwenda. Kwa kuwa sasa hakuwahi kufika, ikabidi ataje tu sehemu anayotaka kwenda. Akataja kwamba twende Kilimani Bar. Alitaja anapotaka kwenda. Sasa yule dereva akauliza kwamba ni ipi hiyo? Alioji dereva akatusa safari inaanza. Bundala akajibu ya kwamba kwani zipo ngapi? Dereva akamwambia kuna moja tu maarufu. Basi Bundala akadakika akasema kwamba okay, ile ambayo yupo pembeni ya makaburi. Dereva akasema ah, sawa bwana. Alafu leo pale pamechangamka kinoma sana. Alafu kwanza nadhani hata ni makaburi basi, mbwembwe tu. Mimi hata sijazaliwa watu walishaacha kuzika. Makaburi yamepoteza hadi muonekano wake. Nasikia waliacha kuzika mwaka 1000 huko sijui 990 huko. Basi dereva bajaji akashikilia mazungumzo hayo. Ni kawaida yao kuzungumza sana kwa lengo la kumfanya mteja awe na amani na huduma anayopewa. Basi Bundala alifikishwa, akalipa, akapokelewa na warembo wawili matata mno. Warembo hao bwana wakaanza kwa kushukuru ujio wa Bundala, kwani walikosa jamaa wa kumpa kampani. Sasa Bundala akajiwazia kwamba yani toto kali kama hizi zinakosa vipi jamaa wa kuzihendo? Bundala alijiwazia hivyo. Sasa wakati huo amewaruhusu wamsogelee kabisa. Kuna mrembo mmoja akatangaza utayari wao, akasema kwamba kaka, sie na wewe utakalo ni letu. Bundala sasa mate sio mate bali maji mate. Wakiwa watatu wakaingia ndani na kujichagulia meza. Mhudumu akafika kufanya kazi aliyomfanya ajiriwe hapo. Sasa ule mfiwa akajibu ya kwamba warembo wangu, hebu agizeni vinywaji vya 150,000. Agizeni yani tuchangamshe damu kabla ile awamu ya pili ya mwagizo iwe ni kueuka kabisa. Msikilizaji, huyu ni mfiwa anaongea hivyo. Anazungumza hayo mbele yake kukiwa na warembo wawili matata sana ambao mimi na wewe, yani ikiwa wewe ni mwanaume tu, sawa kama tungebahatika kukutana nao njiani, basi kama sio kuomba namba, tutawatazama mpaka ukomo wa macho yetu. Kwa hiyo Bundala akajiopolea. Huyu ni mfiwa. Basi bwana, bia zikaletwa ambazo Bundala aliagiza. Wale warembo sasa matata wao waliagiza maji tu pamoja na nyama, wakidai kuwa hawakutaka walewe mapema. Lakini kwa jitihada kubwa za Bundala bia zikaongezwa. Warembo sasa ikawabidi wanywe kwa wakati ambao Bundala alitaka. Baada ya kunywa, warembo wakaomba nafasi ya kucheza na Bundala. Mfiwa akakubali kuingia kati kulisakata rumba. Baada ya kucheza, wakaomba nafasi ya kwenda uani. Nikwambie tu msikilizaji, warembo hao hawakurudi tena. Bundala akaamua sasa kuagiza tena. Hakujali. Huduma za baa zilimshawishi sana kuwa hapo hata kwa siku tatu mfululizo kama ingewezekana. Wakati sasa anajipekua mfukoni ili kutoa fedha kulipia huduma kwa awamu ya pili, hapo ndipo aligundua kwa nini wale warembo hawakurudi tena. Hajalewa kiasi kwamba eti ashindwe kujua wapi warembo walielekea. Kwa hiyo jamaa akasitisha huduma. Akaomba ngoja kwanza aende uani.
Akaenda hadi usawa wa vyoo vya kike. Huko sasa akapokelewa na ngono za tumalizane hapa hapa. Si mnajua zile za baa eh? Aliposogea mbele kidogo akagundua kuwa kulikuwa kuna korido. Kwa hiyo akaifuata akihisi ya kwamba wezi wake wameelekea huko. Mwisho wa korido kulikuwa kuna mlango ambao kando mlinzi alikuwa makini sana yuko hapo. Basi Bundala akamuuliza mlinzi ya kwamba hakuna warembo wawili ambao wamepita hapa? Mlinzi akasema ya kwamba wamepita ila sio wao tu bwana, waliambatana na wanaume wawili. Vipi? Unaenda kuunga foleni na wewe? Bora nikuitie tu mrembo mwingine. Mlinzi alisema hivyo, Bundala akajibu hapana. Bundala alimwambia hivyo mlinzi na kuomba kupita. Sasa mlinzi anamruhusu, kwani ingekuwa bwana huyo hajalipa alivyotumia basi asingeruhusiwa kunyanyuka mezani. Ni sheria za hapo. Bundala basi akatoka nje. Baada ya hatua kadhaa anagundua kuwa yupo makaburini. Ni makaburi tu ambayo ni ya zamani. Basi tu hakujua ni lipi analifuata huko. Alichojali ni pesa zake. Sasa mbele yake alisikia wanawake wawili wakilia vilio vya mapenzi. Akajua hao ndio wenye pesa zake. Lazima azichukue pesa zake za rambirambi kutoka kwao. Lakini haikuwa hivyo. Yaani kila kilichofuata kinahitaji roho ya mlinzi kwenye lindo ambalo halijawahi kukosa wezi makini wenye silaha za hatari, na maanisha roho mkononi. Sasa mara kadhaa akilewa huwa lazima aukumbushe mtaa namna alivyokimbia mafunzo ya jeshi la kujenga taifa. Hapo angejisifia kuwa hata kama amekimbia hajasahau mafunzo. Mafunzo ambayo yeye aliapa jina la mafunzo ya kizamani, sio ya sasa ambayo anaamini ni mepesi kuliko yale. Sasa achana na hayo. Sasa yupo kwenye makaburi ya zamani, msikilizaji. Giza, jengo la baa halikuwa na taa za kumulika upande huu wa makaburini. Sasa kwa mwendo wa kunyata, huku sasa akiguswa na kitu tu, angenyanyua mguu wake haraka mno kwa uoga, kana kwamba yani yupo kwenye operation nzito sana ya kivita. Bwana huyu bwana anaumba mjongeo wa taratibu mno mithili ya kinyonga mawindoni. Bado sauti za wanawake wawili wakila kwa ile namna, yani wakila kwa ile namna niliyosema kwamba zilikuwa zinasikika kelele zao, namna ambavyo kwa analia. Akazikaribia kabisa. Ghafla tu, yani kikatokea kimya cha ajabu sana, kana kwamba eneo hilo hapakuwa na wanawake hao. Sasa hili likamtisha kwamba mbona nilikuwa nasikia watu huko wanalia. Kwa hiyo akaanza kutazama nyuma tena alipotoka. Hapo sasa anagundua kuwa yupo katikati ya makaburi ya zamani. Jamaa akapiga kimya kusikilizia labda atasikia sauti tena. Sasa umakini wake ukavuta masikio yake kusikia minong'ono ya sauti za watu upande wake wa kushoto. Kwa mbali mwili wake ulianza kupokea kuchoka kutokana na bia alizozinywa. Sasa akajisemea kwamba sasa hapa leo pesa zangu lazima nikalale nazo. Alijisemea kwa sauti ya chini mno iliyomtosha yeye mwenyewe kujisikia. Halafu sasa akaanza sasa kufuata ile minong'ono. Akazidi tu kujisemea kwamba ukuta hao wanagawana hela zangu hawa. Hawa wana adabu, wana rambirambi za mke wangu. Leo lazima nikumbushie enzi zangu za jeshini. Jamaa alijisemea hivyo tena kwa sauti ya chini tu, huku sasa akiwa makini sana kukwepa makaburi, kutafuta mianya ya vinjia vya kufika eneo ambalo minong'ono inasikika. Sasa akiwa katika mwendo huo wa taratibu, Bundala anaguswa bega. Aliyefanya hivyo yupo nyuma yake. Bundala anageuka kumtazama, haoni mtu. Bundala anatokwa na ukelele, ukelele wa kutaja jina la mama yake ambaye hakuwahi kumtumia hata 50 mbovu, licha ya yeye kushinda kwenye baa kila siku. Kama mama yake tu haijui 50 mbovu yake, wafikirie ndugu zake wengine. Basi ukelele wake unawagutua wamiliki wa minong'ono kuwa kuna mtu karibu yao. Haraka sana wanapeana ishara, wawili kushoto, wawili kulia. Sasa Bundala akawekwa kati. Kule kuchoka kwa ulevi kukawapa urahisi wamiliki wa minong'ono kumchukua na kurudi naye walipokuwa mwanzo. Hapo sasa kulikuwa kuna shimo ambalo limechimbwa usiku huo huo. Kando ya hilo shimo kulikuwa kuna mwili wa mwanamke ukiwa umekufa. Basi Bundala akaanza kujitetea, akasema kwamba jamani, mimi nimefuata rambirambi ya mke wangu jamani, mimi sina jambo lolote kabisa kwenu. Yaani mimi sijaja hapa kuwafuata nyie, nimeibiwa jamani. Nimekuja kuwatafuta wanawake wawili tu nipatie hela zangu. Nimefiwa mwenzenu. Bundala akajitetea hivyo bila kupumzika. Akaulizwa kwamba umefiwa uje ba? Sisi sio watoto unajua eh? Wewe unafiwaje afu unakuja ba? Basi wakamwambia kwamba afu hata kama tungekuwa ni watoto ila bado ingekuwa ni vigumu sana mno kukuamini. Wale wamiliki wa minong'ono walimwambia hivyo.
Basi agizo likatoka kwamba hebu mfunge kamba bwana na azibwe mdomo. Msikilizaji, anayetakiwa kufungwa kamba na kuzibwa mdomo ni Bundala. Hapakuwa na mzaa. Bundala bwana akafungwa kamba na kuzibwa mdomo, kisha akawekwa kando ya ile maiti ya mwanamke. Mtu mmoja akasema kwamba isee, hapa itabidi tumzike pamoja na hii maiti tu. Huyu fala huyu anaweza kuwa shahidi, tukizingua hapa tukimwacha huyu atakuwa shahidi. Mwingine akasema kwamba alafu sasa hivi kuna ujinga wa mashahidi kumtambua mhusika kupitia sauti. Hapo limetukariri wote hapo. Oh, tumzikeni bwana kama ulivyosema. Sasa Bundala akatamani kueleza kuwa anahitajika kwenye mazishi ya mke wake kesho, wasimfanyie hivyo. Na kama wasingemsikiliza basi angewapa ahadi ya pesa ili mradi tu wamwachie hai. Lakini tayari amezibwa mdomo, amefungwa vyema mwili mzima kabisa kiasi kwamba hata hawezi kujitikisa. Basi jamaa akasema kwamba ona sasa unazikwa kabla mke wako, mtoto wenu wawili wanaenda kuwa yatima sasa. Ni kama kulikuwa kuna mtu kando yake akimwambia kauli hiyo, lakini hakuna mtu, anajiambia mwenyewe. Sasa wale ambao kwa wananong'ona wakamwambia kwamba oya, hebu mpigie bosi bwana, mwambie atume chetu bwana, tuzike mwili wake bwana. Tukijiweka hapa bwana sana, mwisho wa siku hapa mambo yatakuwa jau tu. Basi walikuwa wanapeana maagizo. Ni Bundala tu ndiye aliyekuwa akitamani awe anaota, yani akurupuke kitandani kuwa hakwenda baa, bali yupo ndani kwake na chini ya mto wake zipo 300,000 ambazo ni fedha za rambirambi. Lakini haikuwa hivyo, yupo katika uhalisia. Jua lichomoze usiku, watu wamuone, waje wamuokoe kabla hajazikwa hai. Anatamani iwe hivyo pia, lakini haiwezekani. Jua lilikuwa mbali na anga letu. Sasa Bundala akalifikiria kaburi we, akawaza namna ambavyo atakosa pumzi wakati udongo unarejeshwa shimoni. Jamaa mkojo ukamtoka mtu mzima. Moyoni mwake sasa akianza kuzilaani pombe, akiamini kabisa ndio chanzo cha yeye kuwepo katika eneo lake la kuzikwa akiwa hai. Sasa akiwa hapo akatamani angekuwa mchawi wa maana, atoweke tu shwa na kupotea, lakini sio. Mara akatamani tena ageuke inzi mwe, ili mradi tu yani asizikwe. Tamanio lake wala hata halikubadili kitu. Sasa wamiliki wa minong'ono walimaliza kuzungumza na bosi wao. Walichokuwa wanasubiria ni muamala wa malipo ya kuzika mwili wa mwanamke, huku wao wenyewe wakiamua sasa kumzika na Bundala kama sehemu ya kifungasho, kama sehemu ya kufuta ushahidi wa wao kufanya tukio la kuzika mwili wa mwanamke hapo. Sasa wakaanza kulizana. Mmoja akasema kwamba huyu jamaa tunamzika hai ama ni muue? Ni kama Bundala alihisi haja kubwa inataka kumtoka. Akaivumilia, ikamshinda, ikamtoka. Baada ya miaka mingi kupita, historia ikajirudia. Sio mtoto tena, ni mtu mzima. Bundala amejinyea. Asa mmoja akatoa mtazamo wake akasema kwamba hivi, kwa nini ujiongezee dhambi bwana? Huyu tunamzika mzima mzima ili tupate dhambi ya kumzika mzima na sio kuua. Basi mmoja wao alitoa hilo wazo. Wakafurahia hilo wazo. Wakaendelea sasa kusubiri muamala wao kabla nini ya mazishi. Sekunde, dakika, hatimaye saa moja bila muamala wowote ule kufanyika. Wale jamaa wakachukia. Wakamfuata Bundala na kuanza sasa kumkanyaga kwa lengo tu la kumaliza hasira zao kwake. Sasa kabla hawajaendelea zaidi, muamala ukaingia. Ting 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 ting, wakatulia. Wakaanza sasa na mwili wa mwanamke kuweka kwenye shimo ama tuseme kaburi. Halafu sasa akafuata Bundala aliyefungwa kamba vyema kabisa. Baada ya kuwekwa wote sasa kaburini, jamaa mmoja aliyeshika chepeo akaanza kujaza udongo kaburini sasa. Sasa kuna mwingine alitoa wazo akasema kwamba oya wanangu, hivi mnaonaje huyu jamaa tungempatia nafasi ya kusali sala zake za mwisho? Mwingine akajibu ya kwamba ya ni jambo zuri, hata wauaji kwenye filamu wanatoaga nafasi. Basi wakamtoa Bundala kaburini, wakamtolea na kizuizi cha kuongea mdomoni baada ya kumpa onyo la kutokupiga kelele. Basi Bundala akaambiwa kwamba sala zako za mwisho, sala zako za mwisho ndio tunataka kusikia hapa. Bundala akasema kwamba nataka niwaambie ukweli. Bundala sasa akaanza kutengeneza uwanja wa yeye kujitetea. Alifahamu watu hao wanataka nini kwa wakati huo. Kifo kipo mbele yake. Kosa lolote katika kujitetea kwake kungefanya azikwe hai kweli. Na jamaa mwenyewe hakuwa tayari kwa hilo. Sasa bwana Bundala akasema kwamba alijitetea. Akasema kwamba kuna pesa nilizika maeneo haya. Nimekuja hapa kwa lengo la kuzifukua. Bundala alijitetea. Sasa akasema kwamba nilikuja na panga ambalo ningetumia kufukulia. Sasa nimelidondosha kwa uoga wakati mnanizunguka.
Akazidi tu kuwavuta watu wake. Jamaa hao sasa wakamuuliza Bundala ya kwamba pesa ni kama shingapi? Bundala akasema nyingi tu, mimi niliiba nyingi, nilikosa tu wakati wa kuhesabu. Basi Bundala akaweka usawa. Sasa majamaa wakatazamana, wakaamua sasa kumfungua baada ya kugundua jamaa ni mwizi kama wao tu na jamaa anazo pesa. Sasa kuna jamaa mmoja akasema kwamba sema wewe mwanangu unanuka kinyesi mzee. Bundala akajibu, aisee, unafikiri kuzikwa hai mchezo? Basi jamaa wakamcheka huku sasa wakimtaka awapeleke alipozizika hizo pesa. Sauti ya mkewe kutoka kwenye nafsi ikamwambia Bundala ya kwamba lazima wakuue, lazima. Bundala anasikia sauti ya mke wake akipiga kelele masikioni mwake. Sasa anapiga kelele sasa akitaka sauti ile itoke kwenye masikio yake. Akafokewa akamwambia kwamba hivyo ni kichaa nini? Oh, tutakuziba mdomo sasa hivi. Hebu acha ukahaba bwana. Alifokewa Bundala. Sasa akajitahidi sana kutulia. Wakati anaonesha hizo jitihada, alisikia kilio cha mke wake. Yaani marehemu mke wake analia. Aise, uchizi ndio jibu bora ikiwa swali lingekuwa Bundala. Alianza mmoja kugundua kuwa uwepo wa Bundala nyumbani kwake ni sifuri mara moja. Sasa hakutaka kukaa na hilo. Akaenda kumwamsha na mwenzake ambaye alijitolea kuwepo nyumbani kwa Bundala kumsaidia majukumu kama mfiwa. Jamaa akauliza kwamba sasa huyu atakuwa wapi muda huo? Mwenzake amjibu kwamba hata mimi sijui. Mwenzake amwambia sasa kwa tunafanyaje? Mwenzake akamwambia kwamba kwa kuwa sasa kwa balozi sio mbali, vipi? Si twende tukampatie taarifa. Mwenzake akamwambia ila mwanangu hivi umejaribu kumpigia simu? Tusije hapa tukaanza kutangaza mtu hayupo, kumbe yupo hapa hapa tu na ametulia sehemu. Mwenzake akamwambia kwamba mimi nimefanya hivyo mara 7. Simu yake haipatikani, mimi hapa napata hisia mbaya sana. Basi jamaa akamwambia kwamba okay, hatuna namna, twende kwa balozi. Basi wakachukuana hadi kwa balozi bwana. Mambo yakaanzia hapo. Baadhi ya watu wakafahamu. Mmoja wapo akiwa sasa ni mkusanya rambirambi. Mwanzo alitamani kutangaza wasiwasi wake wa uwepo wa Bundala bar, lakini sasa akapiga kimya kuungana na wengine waliokuwa wakiamini labda Bundala amejitenga na yupo kwenye huzuni kubwa. Basi wakaambiana ya kwamba oya, tutamtafuta kando ya nyumba yake, naamini yupo, huyu hawezi kwenda popote huyu. Waliambiana hivyo wakakubaliana, wakaingia katika zoezi ambalo wao walilipa jina la mara moja. Wakati wao sasa wanajiaminisha hivyo, baa ikiwa jirani, katikati ya makaburi, jamaa wanne walikuwa wakimalizia kuuzika mwili wa mwanamke. Baada ya kumaliza, wakamchukua Bundala ili sasa awaoneshe ni wapi amezika pesa. Bundala ndio anafahamu kuwa hakuna pesa yote ile. Alisema vile tu ili mradi awe hai, na amefanikiwa. Wakati wote huo sasa alikuwa anapiga mahesabu ya kukimbia kutoka katika mikono ya watu asiwafahamu. Pombe kichwani ilianza kusahau wajibu wake. Haikumvuruga ese. Nilijisahau pombe. Bundala akazichanga karata zake vyema. Alitambua kabisa umbali kutoka alipo hadi kwenye barabara anayoiona mbele yake ni ngumu mno kutoka kwenye shimo la mateka alilonaswa. Sasa akaamua kuwasogeza jamaa zake wa dharura hadi karibu na baa. Hapo sasa akaamini kabisa miguu yake haiwezi kumsaliti kumfikisha kwenye mwanga wa eneo la baa ambalo atakuwa salama. Kwa bahati nzuri bwana, kati ya hawa wanaume wanne hakuna hata mmoja aliyegundua lengo la Bundala. Sauti ya Bundala ilisikika ikisema kwamba ni mitaa hii tu, ni maeneo haya haya. Basi majamaa wakapiga magoti kupapasa ardhi. Walikuwa na uzoefu sana wa kutambua sehemu ambayo haina udongo kwa 100%. Wakati wanafanya hivyo, Bundala akaamua moja. Kufanyeje? Kukimbia. Jamaa hakufanya kosa. Mbio za hatua ndefu. Wakati sasa anakaribia kabisa ni kufika eneo la baa, anapamia kitu mbele yake. Anaanguka chini. Anaponyanyua shingo akitazama hivi, anagundua kuwa kitu alichopamia hakipo. Basi hofu, uoga, vyovyote tu utakavyoona wewe yani vilianza kumtawala Bundala. Bundala anageuka nyuma kuwatazama wale jamaa, hawaoni. Hapo sasa anajiinua taratibu, anashusha pumzi nzito akiamini kwamba ametoka kwenye kizaazaa. Ile sasa anapiga hatua mbele, anavutwa shati nyuma. Jamaa anageuka nyuma, haoni mtu. Alitimua mbio ili sasa kutoka kabisa kwenye makaburi. Aliona ngoja aongeze spidi zaidi. Ajabu sasa anashindwa kufanya hivyo, hatua hazipigiki. Akiwa kwenye hali hiyo, anakuja mtu na kusimama mbele yake. Sasa huyu anamtambua ni mkusanya rambirambi. Anamwambia kwamba nilikwambia nini? Na umefanya nini? Mkusanya rambirambi alianza kumhoji. Sio anahoji tu, anahoji kwa hasira huku sasa mkononi kashika kisu kirefu. Wakati ambao sasa Bundala anataka kujibu, ndio wakati huo huo mkusanya rambirambi anakichomeka kisu kwenye tumbo la Bundala ambaye anapiga makelele.
Ghafla Bundala ananyamaza. Hivyo ni baada ya kugundua kuwa hakuwa, yani kwamba ni hakuna maumivu yote amehisi. Jamaa anajipapasa tumboni, hakuna jeraha la kuchomwa, walau hata na sindano, sahau kisu. Kinachomfanya ahisi ameuka ni baada ya kugundua hata mkusanya rambirambi hayupo hapo. Hataki kupoteza muda tena, anaifuata njia inayoelekea upande wa nyuma ya Kilimani Bar. Baada ya kuifuata sana, anahisi tofauti. Jambo fulani hivi ni kama halipo sawa. Kwa hiyo anapekecha macho yake kupata uthibitisho wa hilo. Anasema ala. Anatoka na kauli hiyo baada ya kugundua kuwa amerejea katikati ya makaburi. Sasa wakati akishangaa hilo, anagundua kuwa sio tu kurejea katikati ya makaburi, amezungukwa na watu waliovalia mavazi kama wachawi ama waganga. Sasa mmoja kati ya wale wachawi akatoa ushauri akisema kwamba mkuu, nafikiri huyu tusimwache. Alikuwa anatoa ushauri huku sasa anawatazama wenzake. Wengine wote wanatikisa kichwa kukubaliana na wazo la mwenzao. Basi mchawi anayeonekana kama ni kiongozi wao akatoa agizo akisema ya kwamba mpake dawa, tutaenda naye mpaka pwani kwenye shughuli ya leo. Sasa Bundala anahisi oe, sio kweli, kila anachokiona ni mauzauza. Anapoguswa na kugusika wakati anapakwa dawa, hapo ndipo anatambua kuwa kila kinachoendelea hapo ni ukweli mtupu. Anapambana kujitoa katika mzunguko wa wachawi. Basi Bundala akapewa onyo, akaambiwa kwamba ukitusumbua tutakumaliza vibaya sana. Bundala anapewa onyo kutoka kwa mchawi mzee mwenye sauti nzito mno ya kutisha. Anatulia sasa akiomba aachwe. Hakuna anayemsikiliza. Sasa jibu ambalo aliambulia Bundala ni kwamba muda huu ulitakiwa uwe umelala. Ha? Hatukutegemea kumkuta mtu kwenye kituo chetu cha kupumzikia. Kwa hiyo hatukuachi. Msikilizaji, Bundala aliambia hivyo. Sasa baada ya kupakwa dawa, wachawi wakamzunguka kwa ukaribu kabisa. Bila kuna mmoja kwanza alimgusa bwana. Ile kumgusa tu wakatoweka naye. Walienda naye wanapojua wao. Sasa bwana, huku nyuma watu walitafuta na kutafuta tena, lakini hawakufanikiwa kuinusa walau harufu ya Bundala. Hawakumuona Bundala. Baada ya wasiwasi kuwa mkubwa sasa, mkusanya rambirambi akataka sasa wenzake wamsikilize. Hata hivyo wakuongea walishaongea na kuchoka bwana. Uhuru wa kutawala mazungumzo ukawa mikononi mwake. Mkusanya rambirambi akasema ya kwamba sasa leo saa 2 nilikuja hapa kumpatia fedha zake za pole. Na hisi atakuwa ameenda baa huyu bwana. Basi watu wakatazamana. Ni kweli wanamfahamu Bundala vyema kabisa, lakini hadi siku ya kufiwa na mkewe, yani mtu umefiwa na mke wako uende baa. Sasa mmoja akamlaumu sana mkusanya rambirambi akasema kwamba sasa wewe kwa nini usingekuja kumpatia asubuhi na wewe naye? Yani kama unamfahamu yule bwana, kwa nini umempatia pesa muda huu? Mkusanya rambirambi akajitoa hatiani akasema kwamba wewe, mimi nilimuonya sana kabla kumpa. Nilimueleza ukweli kuwa asijaribu kwenda baa na pesa rambirambi, lakini alinikaripia kwa kumwambia hivyo. Sasa kwa namna alivyokuwa anaongea mimi niliamini hawezi kufanya nilichofanya bwana, lakini ni tofauti na ile ambayo inaendelea hapa. Basi wakaambizana kwamba jamani, sasa hapa itabidi tu tukamtafuta tu baa za jirani. Waliambizana hivyo. Hapo sasa waliokubali na wengine kudai kuwa hawawezi kumtafuta mtu mzima na akili zake, wakidai wamwache abaki na upumbavu wake. Sasa Bundala hakujua ni muda gani umetumika kutoka Dodoma alipokuwa hadi eneo hili ambalo hakulitambua kabisa. Alijua hayupo Dodoma kutokana na kauli za wachawi wakidai usiku wao utakuwa ni mzuri, kwani wapo kando ya mto wa kutolea kafara ambao mara zote huwapa bahati katika kazi zao. Sasa kiongozi wa wachawi akasema kwamba ugeni wenu tulitegemea mtakuwa watano, ila mpo sita, na kwa bahati mbaya tuliandaa vitoto vichanga vitano kwa ajili ya kila mmoja. Msikilizaji, ni kauli ya kiongozi wa wachawi wenyeji baada tu ya kuwapokea wageni wao. Sasa mchawi mgeni akasema kwamba huyu sio mmoja wetu, tulimkuta kwenye kituo chetu cha kupumzikia, tuliamua kumchukua na kumleta kwenu kama zawadi, mnaweza mkamtumia mtakavyo. Basi baada ya kauli hiyo ya mchawi mgeni akaambiwa kwamba okay, mpe ruhusa kuzungumza walau tusikie zawadi yetu inavyosema. Sasa Bundala akatemewa mate. Hapo sasa akapata uwezo wa kuzungumza tu, kwa alichokuwa anaweza ni kuona na kusikia, ila alinyimwa uwezo wa kusogea na kuongea. Basi mtu mzima akajitetea akasema kwamba nitawapa maiti ya mke wangu, naomba msiniue. Wachawi wote wakatazamana. Ilikuwa ni kauli tamu sana kutoka kwa Bundala. Sasa mchawi akamuuliza Bundala ya kwamba mkeo amefariki lini? Bundala akasema kwamba leo alfajiri na atazikwa kesho mchana.
Bundala akaambiwa leo au jana? Siku ishabadilika bwana. Bundala akajibu jana alfajiri. Basi Bundala alirekebisha jibu lake bwana. Akaambiwa kwamba okay, vizuri sana, ila ili uwe hai lazima uwe sehemu yetu. Ikiwa upo tayari kuwa mmoja wetu, utatupatia maiti ya mke wako, kisha utakuwa huru kuendelea na mambo yako. Bundala alipewa nafasi, alitakiwa kuchagua yeye mwenyewe kuwa mchawi kwa kiingilio cha kutoa maiti ya mke wake kwa wachawi, ama awe zawadi kwa wachawi wenyeji. Sababu Bundala usiku alikuwa anatakiwa amelala, kwa nini usiku azunguke zunguke kwenye makaburi, anatafuta nini? Msikilizaji, niseme tu kwamba sio kila mtu kwenye dunia hii anapenda kuwa vile ambavyo watu wengine wanamuona. Mara kadhaa tunawahukumu watu kutokana tu na matendo yao katika jamii bila kujua sababu ya wao kufanya hayo matendo. Afu kibaya zaidi wao hutuacha tuamini vile ambavyo tunaamini. Ukweli ni kwamba katika jambo baya lolote lile kuna zuri ambalo lilikosa mtu wa kulikumbatia. So Bundala aliyahitaji maisha yake. Katika maisha yake hakufikiria kwamba itakuja kufika siku moja atapewa chaguo sahihi moja tu ambalo ni kuwa mchawi. Alisikia hadithi nyingi sana kuhusu wachawi, nyingi sana. Hadithi ambazo hazikuwa na mwisho mzuri. Tatizo kama akiamua kukataa, basi ina maana amejichagulia hatari ambayo inaweza kuondoka na maisha yake. Sasa Bundala akaulizwa kwamba vipi, umekubali? Bundala akatikisa kichwa kuashiria kukubaliana na kila kitu. Hakuwa tayari kuyapoteza maisha yake. Akaambiwa kwamba jibu kwa kutumia ulimi wako. Akathibitisha kwa sauti akisema kwamba ndio, nimekubali. Sasa wachawi waalikwa na wenyeji wakasherekea kile kilichowakutanisha hapo. Kwa mara ya kwanza Bundala akala nyama ya binadamu. Binadamu mchanga kabisa. Hakupenda. Alitakiwa kufanya hivyo kuonesha utayari wake. Sasa baada ya sherehe yao fupi kufikia tamati, wakaweka mazungumzo mafupi ya wapi wakutane baada ya kukutana hapo usiku huo. Ushauri mmoja kati ya wachawi ulisikika ya kwamba mnafikiri kwenye yale makaburi pembeni ya baa, kwa maana tukikutana hapo tena tutasherehekea nyama ya maiti ya mwanafamilia wetu mpya Bwana Bundala. Basi baada ya huyo mchawi kusema hivyo, wakamwambia kwamba kweli kabisa bwana, tutakutana hapo kesho siku, tutakula na kumkaribisha mwenzetu. Baada ya hapo tutapanga sherehe kubwa ya kufungia mwaka. Sasa wanapomaliza mazungumzo hayo kwa utaratibu wao, wachawi wageni walitakiwa kuondoka kwanza, afu ndio wenyeji nao waondoke. Sasa wachawi wageni wakamzunguka na kila mmoja akamshika mkono, wakatoweka sha na kutokea kwenye makaburi pembeni ya baa. Sasa afueni kamjaa Bundala baada ya kuona amerudi eneo ambalo analifahamu. Bundala akaambiwa ya kwamba nenda kwako sasa. Hii ni siri, hutakiwi kumwambia mtu yoyote yule. Tukikutana tena hapa tutakupa utaratibu na nguvu za wewe kuwa kama sisi, kwenda popote unapotaka kutokana na uwezo wako wa kichawi. Basi Bundala akaachiwa maelezo ya maelekezo ya mwisho. Baada ya hapo sasa wachawi wenzake wakapotea. Ndiyo ni wenzake, kwani si mpaka hapo, japo ni kwa ajili ya kuokoa maisha yake, lakini tayari alikubali kuwa mmoja wao. Basi awamu hii akafuata njia ya barabarani na kuifikia tofauti na mwanzo. Alikuwa hana hata shilingi mbovu mfukoni, ila wakati huu sasa, wakati anatoa simu yake kwa lengo la kupiga kuomba msaada kwa yeyote yule, alizikuta noti zake zote zilizoibiwa na wale warembo. Tabasamu jepesi likachanua usoni mwake, lakini alipogundua huenda ni kitendo cha yeye kuingia katika ushirikiano na wachawi ndio kimempa zile fedha, tabasamu sasa likapotea. Hapendi, ila lazima yeye kufanya hivyo kwa uhai wake. Sasa aliagiza usafiri wa mtandao unaotoa huduma masaa 24. Usafiri ulifika ukamchukua hadi nyumbani kwake. Akauliza kwamba ise, we bwana, ulikuwa wapi bwana? Mbona simu yako haipatikani? Hebu fanya pumzika, pumzika kaka, ulikuwa wapi? Ni maneno ya majirani waliokuwa sasa na wasiwasi baada tu ya kumwona Bundala amerudi nyumbani. Wala hajalewa. Sasa hii ikawafanya waamini jamaa alikuwa sehemu akiugulia uchungu wa kifo cha mke wake. Kulala hakukuhitajika kufanya hivyo mapema sana, kwani wakati akiwa kwenye sherehe ya wachawi alipewa dawa ya kuipaka maiti ya mkewe, dawa ambayo ingefanya maiti hiyo kutoweka hapo na kwenda katika ghala la wachawi, na hapo sasa ungebakia mwili geresha tu ambao ungezikwa. Sasa Bundala akasema ya kwamba anahitaji kwanza kuiona maiti ya mke wangu tena, alafu ndo nilale. Bundala alitaka kutimiza alilotakiwa kufanya. Sasa alipewa ushauri ya kwamba lakini muda umeenda sana kaka, nafikiri ungefanya hivyo kesho.
Bundala akasema kwamba sitaki, nataka kumuona mke wangu usiku huu, maana sitawahi kumuona kwa usiku mwingine tena. Sasa majirani waliokuwepo hapo wakatazamana. Mwenye mke ndo akataka kumuona mke wake, hawana uwezo wowote wa kuendelea kupinga. Wakamkubalia Bundala kwenda kwenye chumba ambacho maiti ya mkewe ilikuwa hapo ikisubiri mazishi. Sasa Bundala anaingia kwenye chumba na kufungua mlango kwa kitasa. Anabakia yeye na maiti ya mke wake. Anajipekua mfukoni na kutoa kachupa kadogo tu, kachupa ambako kalikuwa kana mafuta aliyotakiwa kumpaka kwenye mwili wa maiti ya mke wake. Jamaa hakufanya kosa, akafanya kama alivyotakiwa kufanya. Sasa baada ya hapo akatoka kwenye chumba akiwa analia. Akaelekea moja kwa moja hadi chumbani kwake, akajitupa kitandani. Alfajiri ya siku iliyofuatia sasa, taratibu za mazishi zilianza. Walevi kwa wahubiri, wakahudhuria msibani. Wakulia wakalia, wakula wakala, mpaka majira ya saa 10 hivi jioni mazishi yalikuwa yameshafanyika. Baada ya mazishi, wapo walioenda makwao na wachache kusalia nyumbani kwa Bundala kama sehemu tu ya kumuoneshea upendo wao. Tofauti na wao yupo Bichau. Msikilizaji, Bichau hakuwepo hapo kwa pole, bali Bichau alikuwepo hapo kwa jambo lake binafsi kabisa. Akamuita Bundala kando na kuomba muda wa kuongea naye. Bundala akatii wito, wakatoka kando. Sasa Bichau huku sasa akimtazama Bundala kwa macho pelelezi, Bichau akasema ya kwamba najua sio wakati mzuri wa mimi kukueleza hili jambo, ila ni lazima ulijue. Bundala akasema nakusikiliza mama. Bichau akasema wakati wa kuaga mwili wa marehemu kuna jambo bado nimeligundua. Bundala akauliza jambo gani hilo? Bichau akasema ya kwamba mwili wa marehemu mkeo haukuwepo. Ikiwa labda wewe ukataka sasa kujua ni kina nani wameuchukua na kwa nini wameuchukua, mimi nitakusaidia. Ila si unaelewa hizi kazi zinahitaji fedha za vifaa kwa ajili ya kazi eh? Uje ukiwa umejiandaa. Bichau baada ya kusema vile, Bundala sasa anageuka kuwa mwigizaji akasema kwamba yani mwili wa mke wangu, jamani, simuzika kabisa mwili. Sasa inawezekana vipi uniambie kwamba mwili wa mke wangu haukuwepo pale wakati kila mtu alikuwa anapita na kuuaga mwili? Bichau akasema ya kwamba ndio maana nakwambia ukitaka kufahamu haya mambo njoo ukiwa umejiandaa. Mimi naomba nikuache, nina shughuli zangu za nyumbani nikaweke sawa. Unakaribishwa mno. Sasa anapomaliza kusema hivyo Bichau aliamua kuondoka zake. Bundala ndo anabaki katika wasiwasi akiamini kabisa kuna uwezekano mkubwa wa Bichau kufahamu kuwa hata yeye anahusika kwenye jambo hilo la kuchukua mwili wa mke wake. Sasa majira ya usiku, wachawi wawili walimtokea Bundala chumbani kwake wakimtaka waondoke naye, kwani shughuli yao ilikuwa tayari imeanza. Kwa hiyo wakatoweka na Bundala kisha wakatokea naye makaburini. Akapokelewa kwa furaha sana. Zoezi la kula mwili wa mke wake likafuatia, yeye akiwa ni mmoja wao. Baada ya zoezi hilo ambalo wao waliliita sherehe, Bundala akapewa zawadi. Huyu akimpa vifaa vya kusafiri umbali mrefu sana, mwingine anampatia mavazi ya kazi. Baada ya zawadi ndogo ndogo, kiongozi wa wachawi hao akampatia Bundala nguvu ya kufanya mambo ambayo wachawi wengine hufanya. Maneno ya kiongozi wa wachawi yalisikika akisema ya kwamba sisi ni tofauti na wachawi wengine. Sisi tunamiliki magari, sisi tunamiliki nyumba na vitu vingine vya kifahari. Kati yetu hakuna hata mmoja anayetakiwa kuwa maskini. Unatakiwa uhame mji ili ukaishi maisha yako mapya kwa watu ambao hawakujui. Huko utaukuta utajiri wako Bundala. Msikilizaji, alikuwa ni maneno ya kiongozi wa wachawi, japo hakupenda kuwa hapo, ila maneno hayo kiasi fulani kama alimfariji hivi. Of course Bundala anazipenda pesa. Basi wenzake wakaanza kumfundisha utaratibu bwana. Wakamwambia kwamba sema asante kwa kiongozi. Bundala akasema kwamba asante. Wakamuuliza asante nani? Asante mkuu. Kiongozi akasema vizuri sana. Sasa akaambiwa kwamba hapa kwenye haya makaburi ndio uwanja wako. Sisi tukija kwenye sherehe zako tutafikia hapa. Lazima uweke utawala wako eneo hili. Bundala akasema nitafanya hivyo mkuu. Akaambiwa vizuri, ila unajua baada ya hapa unatakiwa kufanya nini? Bundala akajibu hapana. Mkuu wa wachawi akamwambia Bundala kwamba unatakiwa kuhama na mtoto wako mmoja tu, mwingine utamleta kwetu. Nyama na damu yake ni zawadi kwa mizimu yetu. Bundala akauja akasema mtoto wangu tena? Akaambiwa tena wa mwisho. Sasa hapo akajikuta akichoka na kuzama kwenye shimo la majuto kwa wakati mmoja. Msikilizaji, naomba tena nikwambia kwamba Sio kila wakati dunia itakupa nafasi ya kuchagua. Fahamu kuwa zipo siku ambazo utanyimwa kabisa nafasi ya kuchagua. Huu ndio wakati ambao akili yako inatakiwa iwe bora kuliko maamuzi, na maamuzi yawe bora kuliko matamanio yako. Ni ukweli kuwa tunapenda mno kuchagua, msikilizaji, ila tujifunze kufanya maamuzi hata sehemu ambayo haina chaguo. Tusonge mbele. Sasa Bundala anaendelea kusimulia kwamba nirejea nyumbani kwangu nikiwa sina raha kabisa. Itoshe kusema kuwa sikuwa sawa hata kidogo. Bundala anatuambia kwamba mke wangu tushamla nyama, alafu tena wanamtaka mtoto wangu kama zawadi. Nisiwe mwongo. Watoto wangu wote niliwapenda sana. Hata wewe mwenyewe msikilizaji unaelewa namna mtoto wa mwisho anavyopendwa na wazazi. Hata mimi nilikuwa nampenda sana mwanangu. Mwanangu ambaye wao wanamtaka. I say, usiku ule ulipita nikiwa macho, nawaza lipi nifanye ili mradi tu mwanangu awe salama, nifanye nini? Hata baada ya kutafakari sana, bado sikupata jibu la maana wala njia sahihi ya kumnusuru mwanangu. Msikilizaji, Bundala anatuambia kwamba siku iliyofuata niliamka na kwenda kazini. Sikuwa na kazi ya maana sana, ila siku chache baada ya kujiunga na wale wachawi, kazi yangu nikaanza kuiona ya maana mno. Kwanza nilikuwa dalali wa nyumba. Yaani kama unataka chumba cha aina yoyote ile, ningekufanyia haraka kadri nilivyoweza, ili mradi tu nipate pesa ya udalali. Wateja wengi walinifuata wakihitaji huduma yangu. Nakumbuka baada ya kutoka kuila maiti ya mke wangu, wateja walifurika sana kazini, sana sana. Pesa zikianza kuingia, nilifurahia hali ile ya kupata pesa haraka. Sio haraka tu, pesa nyingi msikilizaji. Baada ya kazi, jioni huwa narejea nyumbani. Asa nilipofika nyumbani nilimkuta Bichau na wanangu wakiwa wanazungumza. Ila baada ya mimi sasa kufika, wakasitisha mazungumzo. Huku sasa Bichau akijichekesha kwangu tu na kuniwahi katika salamu, jambo ambalo sio kawaida yake. Na mimi sikutaka kuonesha kuwa eti nimehisi jambo ambalo sio la kawaida. Wakajichekesha na kupokea salamu. Watoto wangu walipomaliza kutoa salamu zao, nikaelekea moja kwa moja chumbani kwangu. Huko nikachukua vifaa vyangu vya kazi ili sasa kutaka kujua Bichau alikuwa anateta jambo gani na watoto wangu. Baada ya kula chabo kutumia vifaa vyangu vipya nilivyopewa kutoka makaburini, nikagundua jambo. Bichau alikuja kwangu kwa lengo la kueleza wanangu juu yangu, kuanzia kutoa mwili wa mama yao kwa wachawi ili mwili uliwe nyama na mambo mengine tu. So mimi sikuwa tayari kugombana na mwanangu hata mmoja, msikilizaji. Nijikuta nikasirika sana. Sasa hapo nikaamua kufanya kitu. Nilidhamiria kabisa kumuondoa duniani Bichau. Sikutaka siri yangu iwe hadharani kwa yeyote yule ambaye sio mshirika ama mchawi mwenzangu. Nakumbuka usiku majira ya saa 3 nikiwa sasa chumbani kwangu, nilifanya safari ya kutoka Dodoma kwenda Kibaha. Kwa mara ya kwanza sikufanya safari ya basi, nilifanya safari ya kichawi. Ni kitendo cha muda mfupi sana. Nilikuwa nje ya nyumba ya mmoja kati ya washirika wenzangu katika uchawi. Ni kweli, tofauti na wachawi wengine, huyu alikuwa anamiliki mali na kuishi ndani ya jumba zuri sana. Nilijiona mimi wa baadaye kupitia yeye nitaenda kuheshimika baada ya kushika pesa. Msikilizaji, hivyo ndivyo nilivyojiambia. Sasa kitendo cha mimi kufika tu pale, mwenzangu akatoka ndani na kunifuata hadi kwenye kona niliyokuwa nimetua. Yule mwenzangu akaniambia kwamba karibu. Aliniambia baada ya kunifikia, hapakuwa na mlinzi, hivyo nilikuwa huru kutembea hadi ndani bila kuhofia mtu mwingine kuniona nikiwa katika muonekano ule wa kichawi. Sasa nikamuulizia mwenzangu ya kwamba kuna bibi pale mtaani anataka kunigombanisha na familia yangu. Sasa sijajua kama ninao uwezo wa kumkata kauli ama la. Ndio maana nimekuja hapa umchungulie tujue anao uwezo kiasi gani. Basi msikilizaji, nimueleza mwenzangu jambo hilo, jambo ambalo lililofanya sasa niwe kwake muda huu. Na huyu mwenzangu hakutaka kunipotezea muda zaidi. Akaniomba nimruhusu afunge macho yake walau kwa dakika moja, wakati huo sasa nisiongee chochote kile. Nilifanya kama alivyotaka. Baada ya hiyo dakika moja akafumbua macho yake, alafu akanitazama na kuniambia kwamba ni mchawi wa kawaida tu, hana lolote la maana. Nguvu tulizokupatia unaweza kwenda tu kumshughulikia. Msikilizaji, jibu lake linifurahisha. Nilimwambia kwamba basi acha mimi nirudi. Mwenzangu huyu akakubali. Kwa kuwa sasa mimi nilikuwa nimeshajua namna ya kupotea ile shwashwa na kutokea sehemu ninayotaka, hapakuwa na haja ya kutoka nje ya nyumba yake ili nipotee. Nilifanya hivyo nikiwa pale pale sebuleni kwake. Yaani ni kitendo cha muda mfupi tu tayari nilikuwa nyumbani kwa Bichau. Kwa kuwa naye sasa alikuwa na uwezo wa kichawi, Punde nilipoingia tu nyumbani kwake, alikurupuka kitandani na kugeukia upande niliokuwa nimesimama. Bichao akauliza kwamba Bundala, unataka nini? Nataka tu uhai wako, maana umezidi kufuatilia mambo ambayo hata yakuhusu. Nilimwambia sasa nikianza kuinyonga hirizi niliyokuwa nimeishika mkononi. Kadri nilivyokuwa nainyonga hirizi ndivyo ambavyo Bichao alivyokuwa akitapatapa kitandani kupigania uhai wake. Licha ya jitihada zake zote, lakini mwishowe alikufa. Katika maisha yangu msikilizaji, nikaandika historia mpya ya kutisha. Baada ya kumaliza kazi, nikatoweka na kutokea chumbani kwangu. Nikabadili nguo za kazi na kupumzika, nikijihisi mwenye amani mno. Siku iliyofuata taarifa ya msiba ikanifikia nikiwa kwenye maandalizi ya kuhama sasa. Bichao akazikwa siku ile ile kutokana na utaratibu wa dini yake. Na siku iliyofuatia mimi na wanangu sasa tukaliacha ama tukauacha mkoa wa Dodoma na kuanza safari ya kuhamia mkoa wa Manyara wilayani Babati. Kwa kuwa pesa nilikuwa nazo, nikawapangia watoto wangu hoteli kwa siku kadhaa, huku sasa nikiendelea kutafuta nyumba. Kwa bahati nzuri nilinunua nyumba pale pale Babati mjini. Nyumba kubwa tu ya kisasa. Nikawatoa watoto wangu hotelini na kuwapeleka nyumbani. Kuhusu shule nilishawafanyia taratibu zote msikilizaji. Sio shule tu kwa maana ya shule, bali shule za kisasa zenye hadhi mjini. Jeuri ya pesa ilikuwa ikiniongoza msikilizaji. Sasa mambo yangu yalikuwa ni yakienda vyema kabisa. Kila nilichokuwa nagusa kiligeuka dhahabu. Utajiri ambao sikuwahi hata kuuota ulikuwa katika mikono yangu. Gari 6 za kutembelea zilikuwa zikipendezesha eneo la nje ya nyumba yangu. Biashara zangu zilianza kusikika Babati nzima. Baada ya yote hayo, kuna kitu kimoja nilikuwa nakikosa msikilizaji. Fedha ninazo, kwa nini sioe? Baada ya kujiuliza swali hilo, haikuchukua hata mwezi, nilifunga ndoa na mwanamke wa pale pale Babati. Mwanamke mweupe, mwanamke ni mrembo haswa. Yote kwa yote, baada ya miezi 5 ndani ya Babati nikiwa mwenye amani na furaha, usiku mmoja nilitembelewa na washirika wenzangu. Basi kiongozi wetu akanihoji ya kwamba, Bundala, mbona unasahau majukumu yako? Au fedha zimeanza kukusaulisha wewe ni nani? Nilijibu ya kwamba hapana, sijajisahau mkuu. Nilikuwa naweka tu misingi imara, maana ndio kwanza nimehamia huku. Nilitingwa na kujiweka imara. Nijibu hivyo, yani kama jibu langu halikuwa na maana hata kidogo mbele yao. Sasa mkuu akasema ya kwamba hatujaja hapa kutaka kujua ulikuwa unafanya nini, bali kukueleza kuwa kesho kutwa unatakiwa kuja na zawadi uliotakiwa kutoa. Nafikiri unakumbuka ni aina gani ya zawadi unatakiwa kuja nayo, alisema mkuu. Aisee, nilinywea msikilizaji. Sikuwa na uwezo wa kusema lolote lile. Mimi nilikuwa nikipambana na uchungu juu ya kumtoa mwanangu wa mwisho kama zawadi. Sasa mkuu akasema ya kwamba sherehe itafanyika makaburini, kule kwenye himaya yako, kwenye yale makaburi pembeni ya baa. Mkuu aliposema hivyo wakatoweka kwa pamoja shwa. Sasa huku nyuma wakaniacha na mtihani wa kesho kutwa nikitakiwa kumtoa mwanangu zawadi. Unajua msikilizaji, nikwambie tena, dharau haijawahi kuwa kitu bora, hata iwe ndogo kiasi gani. Chini ya mti wa dharau kuna kivuli cha kukosa msaada, kukosea, kushindwa kufika malengo, hata kupoteza watu wa maana katika maisha yako. Bora mateso ya jua kali la heshima kuliko kivuli cha dharau. Tuendelee na story msikilizaji. Sasa asubuhi ya siku iliyofuata niliwachukua watoto wangu nikawapeleka hadi shule. Bado mimi sikuwa nimeajiri dereva wa kuwapeleka na wala hata sikuwa na mpango huo, kwani muda wa kufanya hivyo nilikuwa nao, afu kuzingatia pia mpaka hapo tayari nilikuwa nimeoa. Baada ya kuwapeleka watoto shule, wakati sasa nikiwa narejea nyumbani, wazo la kufanya jitihada za kumnusuru mwanangu lilinipitia kichwani. Ilibidi sasa nigailishe safari ya kurudi nyumbani kwangu na kufunga safari ya kuelekea kwa rafiki yangu wa karibu ambaye yeye ndiye aliyekuwa mwenyeji na ndugu yangu wa karibu mno. Hata swala langu la kuoa, yeye ndio aliyesimamia taratibu zote za kumposa mke wangu. Kwa hiyo nilifika hadi kwake. Kwa bahati nzuri naye ndio alikuwa sasa anatoka. Hivyo sasa nikamuomba kwa siku ile aache usafiri wake ili tutumie wa kwangu hadi kazini kwake, na baadaye atarudi na usafiri wa kukodi ambao mimi nitashughulika nao. Basi alikubali. Urafiki wetu ulikuwa ni mkubwa mno msikilizaji. Kwa bahati nzuri niliwahi kumhadithia namna ambavyo nimeupata utajiri wangu. Mwanzo aliniona ni mbaya, lakini baadaye hata yeye aliniomba nimsaidie na ajiunge na ushirika wetu, jambo ambalo mimi nilimkatalia kwa nguvu zote. Nilijua ajui nje ya kumiliki mali na heshima kuna mateso mangapi anakwenda kukutana nayo. Mimi sikutaka kuruhusu akionje kikombe ambacho mimi kinaelekea kunishinda. Kwa hiyo huyu rafiki yangu nikamwambia kwamba kaka, mimi leo nataka tu nielekeze kwa mganga anayeweza kunipatia dawa za kuwazuia wachawi kuigusa familia yangu. Nilimwambia sasa wakati huo sasa nikiwa makini kuliongoza gari barabarani. Akasema kwamba mganga tena? Wewe mwenyewe si ni wale wale. Alisema kisha akacheka. Mimi sikutaka kuonesha kuwa kauli yake imeniudhi. Nikacheka kuungana naye. Unajua kaka, mimi huku sikuingia tu kwa kupenda kwangu. Yaani nimejikuta tu katika ni kama mstari huu tu wa ajabu nipo. Mimi nataka kama ikiwezekana nitoke kabisa ili kwanza nipate mtaalamu wa kinga, ili hata sasa nikionyesha kuwa siwasikilizi washindwe kunifanya ama kufanya lolote kwa yoyote kwenye familia yangu. Msikilizaji, niliongea katika namna ya kumaanisha sana. Rafiki yangu akatambua hilo. Akanitazama na kutikisa kichwa, alafu akasema kwamba oh, kuna mganga anaitwa Mzee Bakora. Huyu mzee ni nusu mtu nusu jini yani. Mambo yake kama sio binadamu, huyu anaweza kukusaidia, ila yupo Kilimanjaro huko Rau. Mimi hata angekuwa wapi kaka, kama tu anaweza kunisaidia mimi nipo tayari kwenda. Msikilizaji, nilionyesha namna gani nidhamiria katika hilo. Sasa akaniuliza kwamba ila utajiri si utapotea? Ya, ndio maana yake, na ndio maana nataka kinga. Kwa muda mfupi niliokuwepo katika dunia yao, nimegundua kuwa mali hutoweka kwa sababu wao ndio wanafanya vituko hivyo na sio mizimu. Na sababu nyingine ya kutafuta kinga ni hiyo. Nilimpatia jibu lake. Sasa akaniambia kwamba lakini mali zinatoka kwa mizimu. Alitamka kauli ambayo sio swali lakini ilihitaji jibu. Nikamwambia kwamba ya, mimi nitaendelea kuwatolea mizimu sadaka za kawaida na ibada tu. Basi nimwambia wakati huo sasa tukiwa tumekaribia kabisa kufika kazini kwake. Sikushuka kwenye gari msikilizaji. Alichofanya ni kunipatia namba ya mganga Babu Bakora, kisha nikageuza gari na kurejea nyumbani kwangu. Mke wangu alikuwa ametoka, na ndio maana leo nikawapeleka wanangu shuleni. Nyumbani alibakia dada wa kazi tu. Baada ya kuandaliwa sasa kifungua kinywa na dada wa kazi, nilipomaliza kustaftahi, nikaelekea moja kwa moja chumbani kwangu. Nikapiga goti katika ubavu wa kitanda changu cha mbao na kugusa kwa chini. Hapo kulikuwa kuna drawer ndogo ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa siri sana. Yaani ni mimi na fundi wa kitanda ndio tulitambua kuwa kitanda changu kina drawer ya siri. Ndani ya drawer kulikuwa kuna vifaa, vile vifaa vyangu, kulikuwa kuna nguo zangu za kazi. Kwa hiyo nilivua nguo ambazo nilikuwa nimevaa na kuvaa nguo zangu za kazi tayari kwa safari ya kuelekea Kilimanjaro. Ni kitendo tu cha kupakua mziki kwenye tovuti kwa kutumia mtandao wa 3G. Ndio kasi ambayo nilitoka nayo Babati hadi Kilimanjaro. Nilitua kwenye nyumba ya kupanga ambayo ilikuwa na uzio. Nikaanua nguo zilizokuwa zimeanikwa hapo. Nguo za kiume zilinitosha. Baada sasa ya mimi kuzianua, ndio maana mnaambiwa kwamba msiache nguo nje usiku. Baada ya mimi kuzianua, nikazikunja nguo zangu za kazi ambazo ni vitambaa vitatu: cheupe, chekundu na cheusi. Nikavishikilia vyema mkononi pamoja na vifaa vyangu vya kazi. Kwa hiyo nikatoka nje ya nyumba ile. Kama bahati tu au tuseme yani kutua kwangu pale kuliandaliwa kimazingara. Nje ile nyumba kulikuwa kuna tawi la benki ambayo mimi naweka fedha zangu. Labda nikwambie msikilizaji, popote nilipokuwa na safari, basi nilikuwa na safiri na simu yangu pamoja na kadi yangu ya benki. So nilikwenda na kutoa hela, kisha nikaenda kununua begi ili sasa niweke vifaa vyangu vya kazi. Baada ya hapo nikaulizia wapi naweza kupata usafiri wa kunifikisha Rau. Msikilizaji, ilikuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo nilielekezwa hadi sehemu ambayo nitachagua mwenyewe kwamba nitapanda, kama nitapanda bodaboda, bajaji ama nikodi taksi ni mimi mwenyewe. So mimi nilichagua taksi. Sikutaka kupoteza muda wangu kuhangaika na bajaji ambayo kila kituo ingesimama. Sahau kabisa kupanda bodaboda, jambo ambalo nilisahau kwa muda sasa. Kweli taksi ya watu ikanifikisha Rau. Nikamlipa na jamaa akageuza zake. Sasa mimi nikatafuta eneo, nikatulia kwenye moja ya mgahawa wa kawaida sana. Nasema wa kawaida msikilizaji, kwani uwezo wangu wa kiuchumi, yani na mimi kuwa pale, ni vitu milioni tofauti. Mnasemaga vitu viwili tofauti. Mimi kwangu sio vitu viwili tofauti, ni vitu milioni tofauti. Nilitoa simu yangu kwenye begi na kubofya bofya hadi sasa nilipopata namba ya mganga ambaye ni Mzee Bakora. Nikaipiga nikiwa pale pale mgawani. Nilijua tu ni aina gani ya lugha nilitakiwa kuzungumza ili watu wengine waliokuwepo pale wasitambue kuwa nazungumza na mganga. Basi simu ilipokelewa.
Nikasema kwamba habari, nazungumza na dokta bila shaka eh? Basi kwenye simu mzee, sauti nzito fulani hivi ya mwanaume mzee ili nijibu ya kwamba daktari mzee Bakora. Nikamjibu ya kwamba nipo Rau kwa Neli. Nikaambiwa kwamba oh, bila shaka unataka maelekezo. Sikiliza Bundala, chukua pikipiki, mwambie akupeleke relini darajani, kijana wangu atakuja kukuchukua hapo. Basi sauti nzito ya mwanaume mzee ilinielekeza. Katika hayo maelekezo nilichokishika vyema, alitaja jina langu ikiwa mimi sijamwambia lolote kuhusu mimi. Na mimi sikutaka kuuliza sana, kwani rafiki yangu aliniambia kwamba huyu mzee ni nusu mtu nusu jini. Yaani uwezo wake katika dunia ya hayo mambo, yani sio mtu wa kubeza hata kidogo. Basi mimi nikalipia maji niliyochukua mgawani na kutoka nje. Bodaboda aliyekuwa ametega hapo akaniwahi. Nikamwelekeza wapi anatakiwa kunipeleka. Boda akafanya hivyo. Sasa aliponifikisha nikamlipa pesa yake, boda akaondoka. Mimi nikapiga simu tena kwa mganga kumwelekeza kuwa nimeshafika relini darajani. Mganga akaniambia kwamba subiri kijana anakuja. Akifika hapo ongozana naye haraka sana mfike hapa. Uje tufanye dawa, maana tukichelewa tu wenzako atagundua na kuanza kukushambulia. Baada ya kusema hivyo alikata simu. Msikilizaji, kitu pekee nilichokuwa nawaza, ikatokea sijafanikiwa, nitafanya nini ili kumnusuru mwanangu? Nikwambie tu msikilizaji ya kwamba jifunze kuyapokea matatizo yako kwa ukarimu. Matatizo sio sababu ya wewe kupoteza mazoea yako ya msimamo na tabia yako njema. Sawa msikilizaji? Of course ni kweli matatizo hatutabadilisha. Tutajitahidi sana kubadilika na kuwa bora zaidi kupitia hayo matatizo na sio kuwa wabaya zaidi kwa kigezo cha hayo hayo matatizo. So Bundala anaendelea kutuambia kwamba mimi sipoteza muda mrefu, nikamwona kijana aliyevalia mavazi nadhifu tu akija kutokea mbele yangu. Hakufika karibu kabisa na mimi. Akatumia viganja vyake tu vya mikono kuniita. Nikamfuata. Hapakuwa na mazungumzo baina yangu mimi na yeye mpaka akanifikisha kwa mganga Babu Bakora. Kijana akaondoka. Sasa mimi nikabakia mimi na Babu Bakora tu. Mwanaume ni mzee mno, lakini bado alionyesha ni kuwa imara kwa kiasi chake. Tulisalimiana kwa ufupi sana na wala sikupata muda wa kuelekeza shida yangu hata moja, kwani hakunipatia nafasi. Alinitaka tu nivue shati langu na kulala chali, kisha akaweka chungu juu ya kifua changu na kuanza kufanya vyovyote vile anavyokuwa anajua yeye mwenyewe. Sasa baada ya kutumia kama dakika 5, hatimaye babu akaniambia kwamba lazima utoe kafara za watu 6 ili hii kinga ifanye kazi kijana. Na huyu babu alisema kwa sauti yake ile ile ukoroma. Unajua alinitisha, watu 6. Moyoni niliomba kabisa watu hao nisiwe na undugu nao. Sasa babu akaniuliza kwamba umenielewa? Aliniuliza kwa hasira sana kana kwamba nimemkosea kitu fulani hivi. Alikuwa hana utani kwenye kazi yake. Ikabidi sasa nioji nikasema kwamba ndio, lakini hao watu 6 na watoaje kafara? Babu akasema vizuri sana. Babu alisema, kisha akaendelea kuchanganya dawa zake sasa pale. Baada hapo sasa akatumia wembe mpya kuuchovia kwenye dawa aliyoichanganya juu ya kifua changu na kuanza kunichanja. Akaniweka chale kadhaa na kunitaka niamke. Mimi nikavaa shati langu. Babu akasema ya kwamba sasa nisikilize. Unakumbuka eneo ambalo ulipewa nafasi kwenye ushirika wao wa kichawi? Jibu langu msikilizaji lilikuwa ni ndio. Nakumbuka vyema kabisa, ni nyuma ya makaburi yalikuwa pembeni ya baa. Baa ambayo imeanzisha kila balaa na utajiri niliokuwa nao. Sababu ikiwa ni tabia yangu ya ulevi. Kwa hiyo nilivyomjibu ndio, babu akasema ya kwamba okay, ni lazima ukazuie eneo lile lisiwe sehemu yako wala yao. Hauwezi kuigusa familia yako ikiwa utawanyima ardhi ya kufanyia kazi zao, ardhi ambayo imeunganishwa na wewe. Njia pekee ya kuvunja mahusiano yako na ardhi ya makaburi pembeni ya baa ni kutoa kafara za watu 6, wanawake 3 na wanaume 3. Tena sio kwa kutumia uchawi wao, bali akili na nguvu zako mwenyewe. Na kwa kila kafara utakayokuwa unatoa ni lazima uizike wewe mwenyewe, na unatakiwa kabla ya kuizika uweke hii dawa kwenye kaburi la hiyo kafara. Msikilizaji, mzee Bakora alinielezea hivyo. Kisha sasa akanipatia dawa yenye vifundo 6 ambavyo ni idadi ya makaburi ya kafara. Nilikubali, lakini sasa nilijua wazi haitakuwa kazi rahisi kutoa hizo kafara 6 hata kidogo. Alafu kizingatia sasa nilitakiwa kufanya mimi mwenyewe na sio kwa ajili ama kushirikisha mtu sijui ama watu wengine, no. Sasa kinyonge nikamwambia babu ya kwamba mimi sawa, nimekuelewa mtaalamu.
Babu akasema kwamba kafara 3 ni kwa ajili ya kinga mali zako ambazo umepata kupitia hao, na kafara nyingine 3 ni kwa ajili ya uhai wako na familia yako. Usifanye mzaha hata kidogo kijana. Mimi nakutakia kila la heri kwenye jambo lako. Washirika wenzako nimewafunga kwa usiku wa leo tu. Kesho atajua kila kitu kama umekuja hapa. Sasa mpaka hiyo kesho, hakikisha umemaliza kila kitu ili uwe sehemu salama mwanangu. Kuhusu malipo utampatia kijana wangu. Yeye atakutajia ni malipo kiasi gani. Sawa eh? Mzee Bakora alipomaliza kusema hayo, hakuongeza lingine tena, akawa kimya. Sasa nilitoka kilingeni kwake na kukutana na kijana wake. Hapo sasa mimi nikafanya malipo ya milioni 2 na kuondoka zangu. Nilimwomba kijana anionyeshe sehemu ambayo ninaweza kubadili nguo zangu. Lengo langu lilikuwa ni kubadili nguo na kuvaa nguo zangu za kazi kwa lengo la kuelekea Dodoma haraka sana iwezekanavyo. Nilitaka kwenda kuandaa mazingira ya uhakika kuwa usiku wa siku ile ni lazima nikamilishe kafara 6 ambazo zote nitakiwa kuzizika kwenye makaburi pembeni ya Kilimani Bar. Kwa bahati nzuri yule kijana alisoma akili yangu na kujua lengo langu. Akanionyesha eneo la kufanyia hivyo. Baada ya kubadili nguo nikaagana naye na kutoweka zangu. Nilitua Dodoma relini kando ya gereza la Isanga. Hapakuwa na watu waliokuwa wanapita kwa muda ule. Hivyo haraka sana nikachukua nguo za kawaida kwenye begi na kubadili. Sasa baada ya hapo nikafuata njia ambayo nilijua wazi kwamba hii njia inanitoa wapi. Kwa maana Dodoma mimi nilikuwa ni mwenyeji mno msikilizaji. Na hapo alikuwa ni majira ya saa 6 hivi mchana. Sasa nilichoamua ni kununua usafiri kama gari kwanza, kwa maana nilihitaji sehemu ya kuhifadhi vifaa vyangu vya kuchimbia hayo makaburi 6. Pesa nilikuwa nayo kutosha. Kwa hiyo nilitoa na kwenda kwa madalali wa magari pale pale Dodoma mjini. Sikupata shida kwa sababu napafahamu. Nilifanikiwa kupata Toyota Crown ndogo tu ambayo ilikuwa imetumika kwa muda mfupi. Kwangu ilitosha kwa nilihitaji kwa shughuli ya usiku moja tu, usiku wa kafara. Kwa hiyo nikachukua gari langu na kuelekea nalo hadi Dodoma hotelini. Nikaamua sasa kupumzika hapo nikisubiri usiku ufike tayari kwa kuanza nini shughuli ngumu iliyobeba hatima ya maisha yangu. Sasa nikiwa hoteli nikawasiliana na mke wangu, nikamuuliza kuwa nimepata safari ya kibiashara, kuna mkataba wa pesa naenda kutia sahihi ya makubaliano, hivyo nitarejea kesho yake. Mke akanungunika kwa nini sijamwambia mapema, lakini baadaye alielewa. So baada ya kupata chakula cha jioni, maana nilijua wazi usiku sitakuwa na muda wa kula. Kwa hiyo niliamua kumpigia mke wangu kwa lengo la kuongea na wanangu. Nilifanya hivyo nikiwa na hofu kuwa ikitokea nimeshindwa, basi washirika wenzangu wanaweza kuwaua ama kuwafanya vyovyote vile tu wanavyotaka wao kama adhabu kwangu. Najua watafanya hivyo kwa maana si nishashuhudia mmoja wetu wakimtendea hivyo. Na mimi nilazimishwa kuwa mmoja kati ya watendaji wa adhabu hiyo. Kwa hiyo niliwaeleza wanangu wasijali, babao mimi nitarudi, kwani babao nimetoka kwenda kuwapigania. Wao walijua labda nimeenda kuwapigania kwa kutafuta pesa katika biashara zangu. Sio kosa lao, ni watoto. Walistahili kujua hivyo hivyo tu. Kwa hiyo jua likateleza majukumu, likatimiza majukumu yake. Usiku uliwadia, nikatoka pale Dodoma Hoteli na kuelekea kwenye duka la vifaa kama chepeo, jembe na sururu nini. Nikanunua na kuviweka ndani ya gari langu na kuelekea moja kwa moja kwenye eneo ambapo kulikuwa kuna Kilimani Bar. Bar iliyokuwa pembeni ya makaburi. Kwa hiyo nikaegesha gari langu kama wateja wengine, nikaingia ndani ya bar. Naam, haikubadilika kabisa hii bar. Wanawake warembo walikuwa kila kona. Kwa hiyo nikachagua meza moja tu na kuketi hapo. Mhudumu akaja kunisikiliza. Niliagiza nyama na maji tu. Niliagiza ni nyama choma. Nikiwa hapo sasa natega nilichokifuata, sauti ya mwanamke ikaomba ikae na mimi meza moja. Sio sauti ngeni kwangu hata kidogo. Ilikuwa ni sauti ya mke wangu. Mke ambaye alikufa miezi kadhaa nyuma. Msikilizaji, nikwambie tu ya kwamba jaribu kuamini kuwa unaweza kufanya jambo hata kama dunia nzima ikijiweka kando na wewe, sawa eh? Ya, katika maisha yako kamwe, narudia tena, katika maisha yako kamwe usithubutu kujitenga na kujikataa wewe mwenyewe. Hakuna aliyekuja duniani akiwa anaweza kufanya jambo fulani, bali ni alijifunza na kufanya. Umesikia msikilizaji? Ehe, na huko kwenye kufanya alianguka na kuinuka kisha akasonga mbele. So trust yourself, jiamini tu, mbona unaweza, okay? Sasa tuendelee kwa Bundala. Bundala anatuambia kwamba haraka sana nikainua shingo yangu kumtazama. Sura ilikuwa ni ngeni, hakuwa mke wangu bwana. Hili linishangaza mno. Nilimkagua mpaka wakati anakaa mbele ya kiti kilichokuwa kando yangu.
Kadri sasa alivyokuwa akiongea na mimi, nilikuwa nikisikia sauti ya mke wangu kutoka kwa yule mwanamke. Sikuzungumza lolote kwa takriban dakika 5. Basi akanioji ya kwamba kakaangu, mbona kama unanishangaa sana? Kuna mtu unamsubiria hapa? Hapana. Kwa hiyo sijafanya kosa kukaa hapa, si ndio? Huyu mdada akanibandika swali lingine tena. Wala sauti yake kubadilika sana, bado ilikuwa ni ile ile sauti ya marehemu mke wangu. Of course sio siri. Alinichanganya huyu. Kwa kuwa tayari nilikuwa najua mambo kadhaa katika ulimwengu wa giza, nilitambua kabisa kwamba yule hakuwa binadamu wa mauzauza bali mtu halisi. Hivyo upande wa mazingira hakuwepo. Mimi sina macho namuona. Alikuwa ni mtu halisi na nilitakiwa kumjua katika uhalisia wake. Samahani, unaitwa nani? Naitwa Edina Tito. Alinijibu kwa tabasamu pana mno. Mhudumu sasa alikuja akaagiza. Hakuwa mwanamke mwenye uoga wa kuzungumza. Kwa namna alivyokuwa akizungumza alionyesha kabisa kujiamini mno na wala sio mwanamke mwenye dhiki hata kidogo. Niliona hayo yote kupitia namna anavyoongea huyu dada na hata alivyoagiza baada ya mhudumu kufika pale. Yote kwa yote nilitaka kumwambia kuwa Tito ni jina la baba mkwe wangu. Mpaka hapo sasa nikawa na wasiwasi huenda mwanamke yule akawa ni ndugu wa mke wangu huyu. So nikamuuliza kwamba unamjua Rita Tito? Nimuuliza kwa sasa nikiwa makini mno kumsikiliza. Yule dada akasema hapana. Sasa baada ya kujibu vile, mimi sikutaka tena kuzungumza naye. Nilisimama na kutoka zangu nje bila kutamka neno lingine tena. Sikutaka kujenga mahusiano naye, maana mpaka hapo nilikuwa na kazi ngumu mno. Kazi ya kuzika kafara sita, afu huyu nimefika tu hapa baa naanza kujishobokosha kukaa na mimi. Sio rahisi. Na of course nilijua kama nikiruhusu mwanamke yule kuwa karibu na mimi, oh, mbona kwanza unaona kama angeninyima uhuru wa kutosha katika kazi yangu. Sasa nikiwa nje ya baa nimeegemea gari langu sasa. Nikamwona mwanamke akiwa anatoka ndani ya baa kwa mwendo wa kuyumba. Alikuja hadi nilipo, basi akaniita akisema kaka. Nilimtazama tu bila kusema lolote lile. Nilikuwa nikiwaza. Katika kuwaza huko, wazo la ajabu likaja mbele yangu. Niliwaza, kwa nini nisiwachukue wanawake watatu walevi hapa baa na kuwapatia dawa za usingizi, alafu niondoke na kwenda nao makaburini. Nikawachimbia huko kaburi moja kubwa, niwazike wote kwa pamoja, alafu nirudi kutafuta wanaume wengine watatu. Sasa msikilizaji, lile wazo lilipata nafasi. Nikamchangamkia yule dada na kumuingiza ndani ya gari langu kwa ahadi kuwa nitampeleka kupumzika kama alivyokuwa anafanyaje anataka. Dada alikuwa tayari kulala na mimi kwa kigezo cha sehemu ya kupumzika tu. Maskini ya Mungu, hakujua kama alijileta mwenyewe kwenye mdomo wa joka la kutisha. Nje ya baa kulikuwa kuna bodaboda. Nilichagua mmoja na kumtuma vidonge vya usingizi. Akachukua pesa na kwenda. Hakukawia sana. Alirejea akanipatia dawa zangu. Msikilizaji, hapa naomba nikueleweshe kitu kimoja. Sio zile dawa zenu za kawaida, hapana. Nilimpa maelekezo ya dawa ninazozitaka. Dawa ambazo hutumika kwenye hospitali kwa matumizi fulani fulani hivi. Zile dawa nikaanza kumpa yule dada ndani ya gari na kurejea ndani ya baa kwa kigezo cha kupata wanawake wengine wangapi? Wawili. Sasa muda ulikuwa umesogea kiasi cha pombe sasa kutawala vichwa vya watu. Ilikuwa ni rahisi mno kuingia na kuwapatia ofa wanawake wawili waliokuwa peke yao mezani. Baada ya kunywa na kulewa vyema kabisa, nikawachukua na kuwapeleka kwenye gari. Nao sasa nilihakikisha wanatumia zile dawa. Baada ya hapo sasa nikaingia ndani ya gari langu, nikatia gia na kuondoka nao. Sasa nilielekea moja kwa moja kwenye njia ambayo ingenipatia nafasi mimi ya kuegesha gari langu karibu kabisa na makaburi. Baada ya kama dakika 10 hivi, tayari niliegesha gari langu kando ya makaburi. Niliamua kwanza nichimbe kaburi ama shimo ambalo lingetosha kuwafukia hawa wanawake watatu. Kwa hiyo sasa nikajitafutia eneo na kuanza kuchimba. Wakati sasa jembe langu likiwa juu likashikwa na kitu. Aisee, halikutaka kurudi usawa ardhi. Haraka sasa nikageuka nyuma ili kuona ni kitu gani kimezuia jembe kushuka chini. Hakuna kitu. Kengele hatari ikalia akilini mwangu, nikijua kabisa kwamba sipo peke yangu katika hili eneo. Kuna mazingira mengine yanaendelea, mazingira ya kishirikina. So mimi sikujali, nikaendelea kuchimba. Sauti kali ya mwanamke ikanifokea akisema kwamba unafanya nini hapo Bundala? Sauti ilifoka karibu kabisa na masikio yangu. Mmiliki wa sauti hiyo hakuwepo. Nilitishika, lakini sikuacha mimi kufanya nilichokuwa nafanya. Mpaka kufika saa 6:30 usiku nilikwisha maliza kuchimba shimo mfano wa kaburi.
Sasa baada ya hapo nikaanza kuchukua mwili wa mwanamke mmoja baada ya mwingine na kumweka kwenye shimo bila kujali. Alafu sikuchukua muda. Wote watatu tayari mimi nilikuwa nimeshaweka kwenye shimo. Sikuwa muoga wakati mimi nafanya hayo yote, msikilizaji. Yule Bundala wa zamani alikwisha dead ndani yangu, alishakufa. Kile nilichokuwa nafanya nilifanya kwa ubinafsi wa kuitetea familia yangu. Sasa wakati wa kufukia, nafsi yangu ilianza kunisuta. Nikakumbuka kuwa wale niliokuwa nawazika wakiwa hai ni binadamu kama mimi. Pengine nao wana familia zinawapenda kama mimi ambavyo naipenda familia yangu. Aisee, nijikuta nikilia mwenyewe msikilizaji. Mwisho niliamua jambo moja tu, moja tu. Unajua msikilizaji bwana, naomba tu nikwambie tena, jifunze kukubali, sawa eh? Unajua wakati fulani kwenye maisha kutokubali matokeo ya juhudi zako ziwe hasi kama chanya ni matokeo mabaya kuliko matokeo yenyewe. So kubali, halafu tafuta njia sahihi ya kufanyeje ya kutoka huko. So Bundala anatuambia kwamba nilishindwa kuwazika wale wanawake. Niliamua kuchagua njia moja. Moja ya mwisho ambayo ingeamua sasa mwisho wa yote. Niliwatoa wale wanawake kwenye shimo na kuwarudisha kwenye gari. Wakati nawaweka vyema kwenye buti la gari, nikahisi kama mchakacho hivi chakacha. Niliona kikundi cha watu wakija nilipo, tena kwa kasi sana. Giza lilikuwa ni zito sana, afu mimi hata sikufanikiwa kuona, ila kwa namna walivyokuwa wananifuata kwa kasi, nikahisi kabisa kuwa ni polisi ama kundi la watu ambalo halina nia nzuri na mimi. Basi bila kufikiria nini kitatokea ikiwa nitaliacha gari langu pale, nilikimbia na kulitelekeza. Mbio zangu zilikomea ndani ya mtaa fulani. Baada ya kujihakikishia kuwa hakuna mtu aliyekuwa akinifuatilia, nikatafuta sehemu na kukaa kuyapa mapafu yangu sana nafasi ya kurejesha uimara, kwani nilikuwa nimechoka. Sikuwahi kukimbia umbali ule kwa muda mrefu. Mara mwisho hata sijui ni lini yani. Baada ya kupumzika vya kutosha, ndipo nikagundua kuwa sikuacha gari tu eneo lile, bali niliacha vitu vya maana na vya msingi mno. Kwanza kabisa niliacha gari. Hilo wote si mnajua eh. Pili ni vile vifaa vyangu vya kichawi. Oya, vifaa ambavyo hunifanya niwe na uwezo wa kusafiri umbali mrefu ndani ya muda mfupi sana. Mwisho kabisa niliacha begi langu ambalo lina leseni yangu ya udereva, kuna kadi yangu ya benki, kuna mkataba wa mauziano wa gari pamoja na simu. Oya, hivyo vyote vingenifanya niwe sehemu mbaya ikiwa vitu hivyo vitafika kwenye mikono ya polisi au namna tu yoyote ile, au mtu yoyote tu ambaye hakuwa na jema lolote kwangu. So nilichoka. Mpaka hapo sasa mimi sikuwa naelewa la kufanya. Kitu kilichokuwa kinanipatia yani kinanipa kwangu wasiwasi ni hivyo tu vitu nilivyoviacha. Sio kushindwa kutimiza nilichoambiwa na Babu Bakora ili mimi na mali zangu tuwe salama, kwani mpaka kufikia kuwarudisha wale wanawake kwenye gari langu niliamua kuvunja maagizo yote ya mganga. Fedha chache nilizokuwa nazo mfukoni zilinipatia uwezo wa kuchukua chumba kwenye nyumba ya kulaza wageni majira kama ya saa 8 hivi usiku. Tena ni baada ya mwili wangu sasa kushindwa kuvumilia kuwa macho. Uchovu wa kuchimba shimo lenye asili ya kaburi uliniandama vya kutosha. So alfajiri ilifika bwana. Niliamka majira ya saa 12 hivi asubuhi. Nikajifanyia usafi wa juujuu tu na kisha nikaifuata simu yangu iliyokuwa chaji muda huo na kuitoa kwenye chaji. Ilikuwa ni simu ndogo tu. Nilinunua usiku uliopita kwa jamaa fulani hivi aliyekuwa hana fedha za kuendelea kuwa hapo kwenye nyumba ya wageni, hivyo ilimbidi auze chochote ambacho kingemsaidia yeye kukidhi pesa ya kuwepo hapo. Kwa hiyo nilinunua kwa ajili ya mawasiliano pale nitakapopata ama nitakapohitaji kuyafanya mawasiliano. So nikachukua chaji ya mhudumu na kumrejeshea. Nilimuomba usiku uliopita. Baada ya kumpatia chaji yake, nikatoka nje kwa lengo sasa la kwenda wapi? Kustaftahi kwa ajili ya namba mpya. Uzuri mgahawa haukuwa mbali na pale nilipokuwa. So nilifika na kufanya kilichonipeleka pale, kisha nikarejea zangu ndani ya nyumba ya kulaza wageni kupumzika, nikiamini utulivu wa akili kilikuwa ni kitu cha maana mno. Nilihitaji kutulia ili kuchagua uamuzi bora. Kwa bahati mbaya sana, hiyo nafasi ya kupata utulivu haikuwepo. Nikiwa nimejilaza juu ya kitanda huku sasa macho yangu yakitazama juu usawa wa paa la nyumba, nikakurupushwa na sauti ya mtu ninayemfahamu kabisa. Nilitokewa na jamaa ambaye alikuwa ni mshirika mwenzangu kwenye chama chetu cha wachawi. Basi jamaa akaniita Bundala. Nikatikisa kichwa kuitikia, nikijua kabisa hakuja pale kwa wema bali shari kamili. Shari ambalo moja kwa moja walengwa ni mimi na familia yangu. Sasa jamaa akauliza kwa mtindo wa kufoka akasema kwamba kwa nini umechagua mwisho mbaya kiasi hiki? Nikamwambia kwamba nifanye nini sasa Abdalla? Abdalla akasema kwamba ulikuwa hujui cha kufanya. Akarudia tena kuniuliza kwa kunifokea vile vile.
Nikamwambia kwamba mimi nisingeweza kumtoa mwanangu zawadi Abdalla. Wewe kabisa unajua kabisa maana ya mtoto. Abdalla akasema kwamba kushindwa sio kosa. Ungeshindwa ungepewa adhabu nyingine tu na ungekuelewa. Lakini wewe ukafanya kosa la kwenda kwa mganga ili kutugeuka, huo ni usaliti aisee. Huo ni usaliti kabisa. Si muda chama kimetoka kufanya maamuzi juu yako. Kwa bahati mbaya sio maamuzi mazuri hata kidogo. Alisema hivyo Abdalla. Msikilizaji, naomba nikurejeshe nyuma kidogo. Sawa, huyu Abdalla ni mmoja kati ya wanachama wenzangu ambaye tulitokea kuwa marafiki sana. Sasa achana naye maana hata haitasaidia bwana hata nikikuelezea kwa sasa, okay? Yes, tuendelee bwana na story. Sasa nikamuuliza Abdalla ya kwamba wameamua nini juu yangu? Nimuuliza na kuumba sasa umakini mkubwa kusikia kile ambacho tayari kimeamliwa juu yangu. Abdalla akasema kwamba watachukua zawadi yao. Kama haitoshi wamekupa adhabu ya kifo. Hivyo wewe na mtoto wako wa pili wote mtaenda kufa ndani ya muda mfupi unaofuata. Bundala baada ya kunijibu akamaliza kwa kuniita. Nahisi aliona namna nilivyokuwa nimepagawa. Mpaka hapa wote mnafahamu msikilizaji jambo moja kwamba sijafa na nipo hai mpaka sasa. Ila ninao hakika hamfahamu ilikuwaje nikawa hai na hamjui kama mwanangu wa pili alichukuliwa kama zawadi ama ilikuwaje. Maana ningekuwa nimekufa nisingewasimulia simulizi. So usiwe na haraka, relax, okay? Nitakufikisha huko msikilizaji. Sawa, lazima tufike, sawa? Ehe. Basi nikamwambia huko sasa mdomo makamasi ananitoka. Nikamwambia kwamba nakusikia Abdalla. Nilimwambia sasa wakati hata sikuwa hata na walau chembe ya dalili ya mafua. Nilimwambia hivyo. Unajua msikilizaji, kifo sio kitu cha kukifanyia masiara hata kidogo, eh? Wewe kisikie tu huko kwa wengine. Sasa Abdalla akasema kwamba mali zako pia zitachukuliwa zote. Nafikiri unaelekea kwenye wakati mbaya zaidi katika maisha yako. Mimi nimekuja hapa tu kukuaga rafiki yangu na kukupatia ahadi kuwa familia yako nitaiangalia. Mwanao nitahakikisha anapata elimu nzuri na kumtengenezea maisha yake. Nikamwambia kwamba asante sana Abdalla, nimekuelewa. Acha tu mimi nivune nilichokipanda. Mimi nimekubali, ila kuhusu mwanangu naomba hakikisha kuwa hutawahi kumuingiza kwenye chama, na kuomba kabisa. Nilimwambia mdoo sasa machozi akiwa tayari ameshuka. Kwa hiyo nilivyomwambia hivyo Abdalla alitoweka zake bwana. Nikabakia mimi na kilio changu. Msikilizaji, ile siku ilikuwa ni siku kuu ya majuto yangu. Nafikiri hakuna na haitawahi kutokea siku mbaya katika maisha yangu kama ile. Hata kama ikatokea nikafa leo, siku ya kifo changu hakiwezi kufikia ubaya wa ile siku. Oya, nakumbuka nilijikaza. Si tayari nilinunua simu na kusajili namba mpya. So nilijikaza, niliamua tu kufanya mawasiliano na mke wangu kuhusu namba yake. Hata wewe unajua kabisa namna mtu anavyoweza kuikariri namba ya mpenzi wake haraka sana. Kwenye hao watu naomba uniweke na mimi. So nilimpigia mke wangu. Mke wangu alipokea, na alipojua ni mimi, kwanza alianza na lawama tu za kwa nini sikufanya naye mawasiliano usiku wa siku hiyo, na kumjulisha kuwa sijui ningelala nje. Baada ya kumtaka awe mpole, akahamia sasa kwenye swala la mimi kutumia namba ngeni. Hapo hapo nikamtaka awe mpole. Da, maskini mke wangu. Yeye alikuwa kwenye dunia ya mapenzi maskini. Dunia ambayo mimi sikuwepo kabisa. Nimwambia mke wangu kwamba sikia, nataka kuongea na watoto, ila nataka kuanza na mdogo. Mke wangu akasema kwamba sawa, ila nikamwambia ila nini? Basi mke wangu alideka akasema kwamba na huyu watatu anakuhitaji bwana, hebu uje nyumbani bwana mume. Alideka. Kudeka kwake kuliambatana na kunipa taarifa kuwa alikuwa ni mjamzito. Ai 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 ai. Hapo uchungu uliongezeka. Yaani naenda kufa na kumwacha mwanangu tumboni, nisijue ikiwa atazaliwa na kukulia katika mazingira gani. Huu uchungu msikilizaji na kusimulia lakini hausimuliki. Nikwambie tu kwamba wakati dunia inageuka kuwa darasa msikilizaji, maisha yanajichukulia sheria mkononi na kuwa mtihani ambao utaufanya siku zote ambazo moyo wako utakuwa unagombana na kifua chako. Maisha ni mtihani ese, mtihani ambao kuna wakati utaufanya mwenyewe na kuna wakati utasaidiwa na watu wa pembeni yako. Baada ya kusema hayo, naomba tuendelee msikilizaji. Sasa mke wangu alikisikia kilio changu. Alifanya ukimya hivi ili sasa kuthibitisha kuwa nilikuwa nalia kweli. Alipokuja kugundua akaniuliza kwa nini nalia. Sikutaka kumweka wazi juu ya mambo yaliyokuwa yanaendelea juu yangu. Nilimdanganya kuwa nimefurahi kusikia kuwa ni mjamzito. Basi mke wangu alinielewa. Akawapatia watoto simu nikazungumza nao. Kwa namna nilivyokuwa nawaeleza kuhusu maisha, ni kama nilikuwa natoa usia na sitawahi kukutana nao, lakini wao kama watoto hata hawakuelewa lolote. Walitikia tu ndio baba.
Baada ya kumaliza kuzungumza na wanangu, nikapanga sasa kwenda kutafuta msaada wa mwisho wa maisha yangu. Nilitoka na kwenda hadi kwenye kituo cha bajaji na kumtaka dereva bajaji anipeleke kwa kiongozi yoyote ule wa imani anayemjua. Dereva bajaji alinishangaa lakini alikubali. Kukubali kwake kulimaanisha kuwa anajua sehemu yoyote ile ambayo anaweza kunipeleka nikakutana na kiongozi wa imani. Baada ya mwendo mfupi kiasi, alinifikisha nje ya nyumba fulani hivi ambayo kwa kawaida tu ungetambua kuwa ilikuwa ni nyumba ya mkazi wa kawaida sana. Sasa dereva bajaji akaniambia amenifikisha na hana lingine analoweza kunisaidia zaidi ya kunifikisha hapo. Basi nilipotaka kumpatia pesa alikataa. Dereva bajaji akasema kwamba huwa hasaidii watu kwa fedha kama mimi ambavyo amefanya kwangu. Kwa hiyo dereva bajaji akaniambia kwamba usije kuonesha uwezo wa fedha zako wakati unaomba kusaidiwa. Dereva bajaji alisema hivyo. Ilibidi niulize kwamba huwa huchukui nauli ya wateja wako? Dereva bajaji akasema kwamba nauli nachukua, ila wewe sio mteja wangu. Kaka, kwa namna tu ninavyokutazama tu wewe kaka, wewe unastahili msaada na sio huduma. Kwa mimi siwezi nikachukua pesa yako. Naitwa Bilal. Ukihitaji msaada wangu mwingine unaweza kuja pale pale kituoni. So dereva bajaji baada ya kuniambia hivyo akawasha bajaji yake na kuondoka zake. Nibaki namshangaa tu yule jamani, simuelewe. Ni kweli nilikuwa na shida, ila nilikuwa na pesa kumlipa. Basi sauti ya mwanamke wa makamo tulinisalimia ikisema kwamba habari kijana. Mwanamke huyo alikuwa amesimama mlangoni. Nirudisha salamu kisha nikabaki kimya tu nikimtazama. Kwa bahati yeye hakuruhusu ukimya, akaniambia kwamba karibu. Nikasema nimeshakaribia mama, samahani sana, naweza kumpata kiongozi wote wa kidini hapa? Yule mama akaniuliza kwamba wa dini gani? Nikasema yote tu mamangu. Basi yule mama akasema umepata, mume wangu ni kiongozi wa kidini pia, karibu ndani nikuitie. Basi mimi nikapokelewa, nikakaribishwa sebleni. Kama nyumba ilivyo tu, hata ndani hapakuwa na mazingira ya kisasa, bado uzamani ulikuwepo. Ila hilo halikuwa jambo ambalo limenipeleka pale msikilizaji. Mimi nilichokifanya ni kuchukua nafasi ya kuketi, nikatulia nikisubiri yule mama sasa amjuze mume wake juu ya ujio wangu. Hazikupita dakika nyingi, mwanaume aliyevalia vazi la kanzu alikuja na kuketi kando yangu. Hapo sasa mimi nikatambua kuwa yule dereva bajaji aliyejitambulisha kwangu kama Bilal alinileta kwa kiongozi wa dini, kiongozi ambaye hata sikuwa naamini huko yani. Hata hivyo mimi sikujali bwana. Nilichojua tu ni mimi nilichojua mimi ni kwamba Mungu ni mmoja tu bwana. Na ninachokitaka ni msaada wa kusikilizwa na kutubu madhambi yangu. Ila hata nikifa basi nife kwa amani. Basi akaniambia kwamba wewe kijana, karibu kabisa na kijana wangu, karibu. Akasema asante sana, ameshakaribia. Akaniambia hey, nakusikiliza bwana. Mama akaniambia una shida na mimi. Akasema ndio mzee, mimi naitwa Bundala. Akaniambia sawa Bundala, nakusikiliza. Hapakuwa na chochote kile cha kuficha msikilizaji. Nilimuelezea kuanzia mwanzo hadi mwisho. Toka nilipokutana na wale wachawi pale makaburini, wakanipeleka pwani na yote yaliyofuatia kama vile kutoa maiti ya mke wangu iliwe nyama. Kifupi sana ni mimi sikuwa na lolote lile la kuweka sirini msikilizaji. Waswahili wanasema kuropoka. Sasa mimi niliropoka yote. Baada ya mimi kumaliza, akashusha pumzi na kunitazama. Hakusema neno. Mimi sikuwa kimya, kwani kadri nilivyokuwa naongea ndivyo nilivyojihisi nafuu. Nikamwambia kwamba mimi msaada pekee ninaohitaji ni kutubu dhambi zangu tu na kufanya dua ya toba basi tu. Ni hilo tu kaka. Nataka nikifa niwe nimetubu. Sipo tayari kupotea hapa duniani na dhambi nyingi hivi. Basi nimwambia. Alinipiga piga bega langu na kutaka nijikaze nisiendelee kulia. Alichofanya ni kuniomba nipatie nafasi nipumzike walau kidogo, kisha ataniita. Basi akaniacha pale sebleni. Yeye akaondoka na kwenda kwenye chumba cha kwanza kushoto. Baada ya muda fulani kupita sasa, alinifuata na kunichukua, kisha nikaingia naye katika kile chumba. Akaniomba nimsikilize kwa kila jambo. Hata asingenisikiliza bado mimi ningemsikiliza kwa kila neno ambalo angelisema. Ai. Basi akasema kwamba umejikatia sana tamaa, lakini uchawi haujawahi kushinda mbele ya imani ya haki. Unaweza kujitoa huko tena kama ukikubali kumwamini aliyekuumba. Kama upo tayari mimi kukusaidia, lazima ukubali kuwa unahitaji kuishi tena. Alisema hivyo, nitikisa kichwa tu kuashiria kwamba nakubaliana naye. Basi akazidi kuniambia kwamba vizuri sana. Sasa tutafanya dua ya kukutoa katika mfumo wa giza ambao upo huko. Kitendo cha kukutoa huko ina maana hawatakuwa na mamlaka yote ile juu yako na damu yako. Aliniambia hivyo. Sasa mimi nibakia kimya tu kuwa msikilizaji, na kisha akasema kwamba sasa naomba tuanze jambo letu. Msikilizaji, kiukweli Sikuwa naelewa lolote wakati anafanya dua na mambo mengine ya kunisaidia. Nilichokuwa naambulia kusikia tu ni Allah. Hilo neno tu, hilo kwanza, hilo neno la Allah nalijua, kwani mara kadhaa niliwahi kulisikia jamaa zangu walikuwa wakilitaja. Lakini maneno mengine yote aliyokuwa anatamka ni maneno fulani hivi yenye ama tuseme tu maneno ya Kiarabu bwana. Kwa hiyo tulikaa kwenye jambo lile kwa masaa takriban mawili. Wakati huo wote alikuwa akizungumza lugha nisiyoielewa. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo ambavyo nilikuwa nikihisi amani fulani hivi ndani yangu. Yaani ni kama nilikuwa natoka kwenye ulimwengu mwingine na kuletwa kwenye ulimwengu mpya. Na kisha akasema tumemaliza. Alisema sana kunitaka nirudishe mikono yangu kawaida, kwani kuna namna alikuwa amenielekeza namna ya kuiweka. Sasa baada ya hapo akanipatia mafuta na kunitaka nikaoge, kisha niapake halafu nipumzike. Kwa namna alivyokuwa ananikarimu utasema kwamba tunajuana miaka mingi nyuma. Kweli nilienda kuoga kisha nikapaka mafuta na kwenda kupumzika kama alivyotaka nifanye. Kwa mara ya kwanza toka siku nihusike kuila nyama maiti ya mke wangu, sikuwahi kupata usingizi wa amani kama ule nilioupata nyumbani kwa yule bwana. Nilikuja kwa mke, ilikuwa ni time ya jioni sana, time ambayo ilikuwa ikisubiria sekunde kadhaa ili siku itamkike usiku. Kwa hiyo nilitoka chumba cha wageni na kuelekea sebleni. Hapo sasa nikamkuta Bilal na baba mwenye nyumba. Nikasogea na kuketi kando yao. Basi akaniuliza kwamba vipi unajionaje kwa sasa? Nikasema kwamba salama tu, ila sijui kuhusu familia yangu. Niliposema hivyo akaniambia kwamba usijali, wewe kwa sasa unachotakiwa kujipanga kwa ajili ya maisha mapya ni hivyo tu, ujipange kwa ajili ya maisha mapya, hivyo usijali kijana wangu. Sasa baada ya kusema hivyo Bilali naye akasema kwamba nafikiri upo sawa kwa sasa, so unaweza kurudi nyumbani kwako, familia yako inakusubiria huko. Baada ya Bilali kusema vile, nikamtazama tena, akaniambia kwamba huyu ni rafiki yangu mkubwa, amebarikiwa tu, yani ni kama amebarikiwa tu kuona ambao sisi hatuoni. Kwa nikamtazama Bilali, nikampatia sente yangu. Sasa mama mwenye nyumba aliwasili sebleni akiwa na sinia la chakula. Kwa hiyo tulikula. Usiku ule niliomba ruhusa ya mimi kuondoka, lakini sasa waligoma kwa gezo kuwa nitaondoka siku inayofuatia. Na mimi nikubali. Siku iliyofuatia asubuhi na mapema nilielekea stendi ya mabasi 88. Kwa bahati mbaya sana, kabla sijafanikiwa kupanda basi na kuondoka, nilidakwa na polisi. Sikutaka kuuliza maswali mengi sana kwa sababu nishatambua sababu ya kudakwa. Hata wewe mwenyewe nafikiri umeitambua msikilizaji, si ndio? Vile vithibitisho vyote usidakwe. Wanakudaka vizuri sana. Unajua msikilizaji, maana kamili ya binadamu ni kuwa lazima uwe na mwisho. So tuombe tu tuwe na mwisho mwema katika maisha yetu. So tuendelee bwana. Bundala anaendelea kusema ya kwamba nilifikishwa polisi. Nikahojiwa juu ya uwepo wangu eneo la makaburini pembeni ya baa. Kuacha gari langu na kukimbia huku sasa kwenye gari langu kukiwa na miili ya wanawake watatu. Nijitetea kadri ya uwezo wangu msikilizaji. Nilieleza polisi kuwa nilifika pale kwa lengo la kuwasaidia wale wanawake kuwatoa katika shimo. Sasa nikapigwa swali ya kwamba kwa nini ulikimbia kama ni kweli ulitaka kuwasaidia? Nilipigwa swali lingine baada ya mengi niliyoweza kuyajibu. Nikajibu ya kwamba niliogopa tu, nikahisi watu waliowaweka wale wanawake kwenye shimo walikuwa ni kama wanarudi. Kwa hiyo nilikimbia ili kuwa salama zaidi. Basi nikauliza kwamba okay, na mbona hukutoa taarifa polisi kama ni hivyo? Msikilizaji, hapo sasa nikajikuta kwenye kona ngumu mno. Majira ya saa 3 hivi alikuja yule bodaboda niliyemwagiza dawa kwa ajili ya kuwafanya wale wanawake walale usingizi mithili ya kifo. Sasa bodaboda akatoa ushahidi wote wa mimi kuwaingiza wanawake watatu kwenye gari langu na kuondoka nao. Sikuweza kupinga lolote lile, niliamua tu kukubali tu ili bwana liwalo na liwe tu bwana. Ai, naona hapa siwezi kushinda hii kesi. Baada ya kukubali na kuwekwa sarumande, nikisubiri sasa hapo nipelekwe mahakamani, nilikumbana na mipango ya Mungu. Polisi mmoja ambaye niliwahi kukutana naye mkoani Manyara, kule wilayani Babati, ndo alikuwa ni mkuu wa kituo nilichoshikiliwa. Sijui hata alisikiaje tu taarifa za uwepo wangu pale, lakini aliwataka vijana wake wanipeleke ofisini kwake. Alinipokea kwa ukarimu sana. Akasema ya kwamba samahani sana kwa kutokujua hili jambo mapema bwana Bundala, alisema afisa, kisha akanikumbusha namna nilivyowahi kumpokea miezi kadhaa nyuma wilayani Babati kwenye hoteli yangu. Basi nikamwambia kwamba, akaniambia kwamba ulinipatia gari na malazi ya hadhi bure kabisa. Yule mwanamke wako vipi, ajambo? Nikajibu ajambo. Basi akasema kwamba oh, nimesikia issue yako bwana. Mimi nikupatie tu ahadi kwamba hautarudi tena huko ndani. Ukitoka hapa ni nyumbani kwako.
Watu na amani, kwani wale wanawake ambao wanasema sijui walikuwa kwenye gari lako walifikishwa hospitali. Kwa hiyo wapo salama kabisa na hakuna kifo chochote, hivyo sioni haja wewe kushikiliwa ikiwa nakufahamu bwana. Alisema hivyo. Sasa hakuwa amefuata sheria, naelewa hilo. Hakuwa amefuata sheria. Lakini kuna wakati sheria lazima ipindishwe. Kwa nini? Kwa maslahi mapana ya umma. Lakini hapa alipindishwa kwa maslahi mapana ya urafiki na wema ambao niliufanya kwa mtu ambaye sikutarajia siku moja atakuja kunichomoa katika shimo la giza muda kama ule. Kweli bwana, alinitoa polisi na kunifikisha kwake. Nikapokelewa na mkewe ambaye naye siku ile na mkarimu mume wake kule Babati alikuwepo, na alinishukuru sana kwa moyo wangu. Kwa kweli alifarijika sana mimi kufika nyumbani kwake. Hatukumwambia nini kilifanya niwe pale, hatukumwambia kabisa. Sasa mkewe aliandaa chakula tukala, tukiwa pale pale gari yangu ililetwa, ile ambayo sasa niliitelekeza makaburini. Baadaye sasa nikayaga, nikaondoka na gari langu hadi mjini. Sasa nikarejea hadi kwa madalali walionisaidia kulinunua, nikawauzia kwa bei ya chini kidogo. Pesa nilizozipata nilikwenda kufungua akaunti mpya na kuziweka, kisha nikafunga safari kurejea nyumbani kwangu. Nikukumbushe tu msikilizaji, begi langu ambalo lilikuwa na yale mavazi yangu ya kazi niliyopewa na chama cha kichawi nilivitia moto. Dodoma na Babati hapakuwa mbali sana. Sasa usiku wa siku ile nilikuwa nyumbani kwangu. Utofauti niliokuwa nao ndio uliomfanya mke wangu kuniganda usiku ule wote akitaka kujua sababu ya mimi kuwa vile. Mimi sikuona haja ya kumwongopea tena. Nilimweka wazi kabisa. Nilificha tu kula maiti ya mke wangu, kwa hiyo sikutaka kumtisha. Nilimwambia nini? Nilimwambia kwamba nataka kula maiti ya mke wangu bwana. Sasa mke wangu akaniambia kwamba pole sana mume wangu, ila mimi ninavyofahamu itabidi tu uuze hizi mali zote, alafu pesa zako ukawekeze kwenye kampuni nyingine kabisa. Huko kwenye kampuni kuna namna na wao wanazo nguvu zao za mambo ya kulinda fedha. Kwa hiyo wewe utakuwa unapokea faida tu, na hiyo faida tutaitumia kwenye maisha yetu. Msikilizaji, ulikuwa na ushauri bora sana kutoka kwa mke wangu. Asubuhi ya siku sasa iliyofuata nilifanya taratibu za kuuza mali zangu zote. Ndani ya mwezi mmoja nilifanikiwa kuuza mali zangu zote, kisha nikawekeza fedha zangu kama hisa kwenye kampuni moja hivi ya ujenzi ambayo kwa kutambua uwepo wake kwangu ilinijengea nyumba Kigamboni, kama yani ni kama karibu ya wanachama wangu ambao ni kama uliongeza heshima hivi ya kampuni. Sasa mimi na familia yangu tulihamia Dar huko Kigamboni. Kwa hiyo maisha mapya tena ya kawaida kabisa yalianza. Nakumbuka siku moja hivi nilikutana na Abdalla. Namkumbuka Abdalla? Sikufikiria kama ipo siku nitamkuta akiwa kwenye hali kama ile. Abdalla of course alikuwa ni amechoka. Nilikutana naye mitaa Kariakoo Msimbazi. Mimi nikiwa sasa nanunua viatu, yeye akiwa mbeba mizigo ya kutoa viatu store na kuleta dukani. Abdalla alinieleza kuwa alikuja kutambua kujipatia fedha kupitia njia ile ni mateso na kutumikishwa na dunia ya giza. Alinieleza namna familia yake ilivyoteketea kwa yeye kushindwa tu kutoa kafara, tena kwa kujisahau. Nilimpatia pole na kumkaribisha kwenye dunia yangu mpya, dunia ambayo nilikuwa natafuta pesa zangu mwenyewe na sio kusaidiwa na nguvu nyeusi. Abdalla aliniambia yeye alinyang'anywa kila kitu wakihofia kuwa angefanya kama mimi nilivyofanya. Yaani kujilinda na kuzungusha mafanikio yangu kwenye taasisi ambazo huwa zina nguvu kubwa ya kulinda fedha zao. So mimi sikumwacha Abdalla pale. Nilimchukua na kurudi naye nyumbani. Nilimsaidia kwa kumpatia makazi na kumwajiri katika biashara zangu, na jamaa alikubali. Baadaye sasa nilimkutanisha Abdalla na ule bwana aliyenisaidia kipindi kile kwa dua zake. Ehe, Abdalla naye alifanyiwa pale kama nilivyofanyiwa mimi. Nilifanya hivyo tu ili mradi atolewe katika mfumo wa kichawi ambao bado ulikuwa ukiandama maisha yake. So niliishi na Abdalla kwa mwaka mmoja, ila mwaka uliofuatia alijitegemea. Na mpaka sasa Abdalla ni mfanyabiashara mkubwa sana wa viatu pale Kariakoo. Ningekuelekeza duka lake lakini nahisi kama utaenda kumsumbua tu. Kwa hiyo mimi nirejea kumtumikia Mungu msikilizaji, kila siku za ibada, Jumapili, hata siku ambazo sio za ibada, mara chache ningehudhuria mafundisho ya dini. Wakati huo Abdalla ni Muislamu mzuri sana. Hakuna maongezi utakayofanya na Abdalla bila kumtanguliza Mungu. Niwaambie tu msikilizaji ya kwamba baada ya yote mke wangu alijifungua mtoto wetu. Idadi ikaongezeka, nikawa na watoto watatu, kwani baada ya mimi kuvunja makubaliano yangu na chama kupitia dua za yule mtu ambaye lazima atakuwa tu ni shehe mkubwa tu, hata maisha ya mtoto wangu niliyatoa kwenye mikataba ya giza. Kwa sasa naishi maisha ya amani mno msikilizaji sana. Kanisani nimejinyakulia majukumu kadhaa ambayo mara nyingi yameniweka karibu kabisa na kanisa. Naweza kusema nafurahia maisha yangu mno. Sijui ni lini nitakufa, sielewi msikilizaji.
Ila jambo moja la maana katika maisha yangu ni kuwa nipo katika mstari wa imani yangu. Na hata kwa Abdalla naye naamini yupo kwenye mstari wa imani yake. Unajua kwenye maisha msikilizaji, kuna wakati lazima upitie mitihani mizito ili mradi tu umjue Mungu wako. Nisiwafiche aisee, mimi mpaka kuwa hapa ni dua ambazo Mungu wangu alizipokea na kuzijibu kwa kunitoa katika minyororo ya kishirikina. Kuna wakati anajutia sana ulevi wangu ambao mpaka sasa ni kama kovu ambalo halitawahi kamwe kupata nafasi ya kuwa kidonda. Niseme kwa sasa mimi sio mlevi hata wa kufikiria tu. Hadithi ya ulevi wangu iliniingiza katika darasa gumu mno ambalo nalo kwa sasa ni historia tu, halipo tena. Mwisho naomba nikwambie kwamba si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu. Yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha, msikilizaji. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yeye ashikaye njia yake huhifadhi nafsi yake. Kwa hiyo hiyo ni mistari kadhaa tu katika Biblia msikilizaji, ambayo inapatikana kwa kitabu cha Mithali. Okay? Yes, wakati mwingine dunia inatuficha mambo ama kuyafanya yawe magumu kwetu kwa sababu hatustahili, na wakati mwingine kufanya yawe magumu kwa sababu tunastahili pia msikilizaji. Wengi wetu tunashindwa kufumbua fumbo hilo. Kwa hiyo mpaka hapa tu niseme ya kwamba hadithi hii imefikia tamati, lakini mafunzo yake hayatawahi kufikia tamati hata mara moja. Mtayarishaji Juma Hiza, nile kusimulia ni mimi Lucas Lumbasi. God bless you till we meet again. Bye bye.